Yesu asifiwe. Jiandae kwa ajili ya neno. Andaa notebook yako au sehemu yako ya kuandika. Andaa Biblia yako, lakini zaidi ya yote kabisa andaa moyo wako kupokea kile ambacho umeandaliwa kwa siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya pili kati ya siku mbili ambazo tunazo hapa Tabora kwa wakati huu. Jana tulianza neno letu lililokuwa na kichwa kinasema moyo mpya. Moyo mpya, the new heart. Au tukasema, unaweza ukasema matengenezo ya moyo. Tulianza siku ya jana na tunaamini ulielewa na ukafanyia kazi. Na leo tunaenda kuendelea. Kwa ufupi tu, jana tuliongelea kuhusu sehemu tatu za mwanadamu. Tulisema kuna mwanadamu amegawanyika sehemu mbili, kuna utu wa nje na utu wa ndani, ambapo kwenye utu wa ndani pia kuna sehemu mbili, nafsi na roho. Kwa hiyo kuna mwili, nafsi na roho. Jana tuliongea mambo mengi sana, lakini leo kwa sababu tuna sehemu ndefu kabisa tunayoenda, tutaenda moja kwa moja kuanzia tulipoishia siku ya jana. Lakini somo letu ni moyo mpya. Kwa hiyo tulizungumzia habari za nafsi, mwili na roho, tukitafuta kujua moyo ni kitu gani. Na kule mbele tukaja tukajua kwamba moyo wenyewe ni sehemu ya nafsi, lakini pia ni sehemu ya roho. Kwa Biblia inaposema moyo inamaanisha nafsi, lakini kuna sehemu nyingine ukisoma inamaanisha roho. Tulienda mpaka huko tukaangalia moyo na umuhimu wake, tukaishia mahali. Na leo tunaenda kuendelea mambo ya kukusaidia. Andika mambo ya kukusaidia kutengeneza moyo ili uweze kupata huu moyo mpya. Kuna mambo ya kukusaidia ili uweze kupata moyo mpya au ili moyo wako uweze kutengenezwa. Amen. Moyo tunautengeneza kwa sababu mbili. Moja, kila mtu anapozaliwa roho yake inakuwa imekufa. Inakuwa imekufa kwa sababu ya anguko la mwanadamu, ile dhambi iliyofanyika kwenye bustani ya Eden. Ile dhambi ilibadilisha kabisa moyo wa mwanadamu. Na ndio maana sasa tunahitaji kutengenezwa au tunahitaji moyo mpya ili tuweze kupata roho wa Bwana ambaye ni sehemu ya tatu ya mwili wetu. Vyote viko vinaenda pamoja. Yaani Mungu hawezi kufika kwenye moyo wa mwanadamu au kwenye mwili bila kupita kwenye roho. Kwa ni lazima kwanza tutengeneze huku, tuwe na mawasiliano mazuri na roho wa Bwana ili tuweze kuwa connected na mbingu na sio kuwa connected na dunia. Kwa hiyo tunatengenezwa roho zetu, halafu baada ya kutengenezwa, kuna watu ambao huwa wanaokoka, baada ya kuokoka wanarudi nyuma, wanajikuta wanaendelea tena kuishi maisha ya dhambi. Hao nao wanahitaji matengenezo ya mioyo yao ili warudi kuwa upya tena na connection na Mungu. Sasa mambo ya kukusaidia kutengeneza moyo. Jambo la kwanza kabisa, naweza kusema ni jambo la kwanza kwa umuhimu, wokovu. Wokovu. Yakobo 2:26a.
Tasoma.
Amen.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Okay, nilikuwa nataka sehemu ya kwanza part A, tusomee tena.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa. Tunapozungumzia wokovu hapa tunagusa roho. Wokovu rohoni mwako. Anasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, inamaanisha mwili bila roho umekufa. Kama roho yako imekufa na mwili wako umekufa, hii roho inatakiwa iwe hai pale unapomkaribisha Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndo anahuisha ile roho yako iliyokufa kuwa na uhai. Kinyume cha hapo, hiyo roho itakuwa imekufa. Na hii roho inahuishwa kwa kuokoka.
Kuokoka ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa unapochukua uamuzi wa kutengeneza moyo wako, hakikisha umeokoka kwanza. Hakikisha umeokoka. Kumbuka jana tulikwambia wewe ni mwili, nafsi na roho. Kwa pale palipokufa kwenye roho panatakiwa painuliwe. Warumi 10:9-10.
Warumi 9:10 na 10.
Warumi 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hapa tumegusa moyo tena. Moyo tumesema ni nafsi. Kwa ndani ya nafsi yako ukiamini kwamba huyu Yesu alifufuliwa na Mungu na yuko hai anaishi, na ukakiri kwa kinywa chako kwamba yuko hai, anasema utaokoka. 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unapookoka, usiokoke tu mwilini. Unatakiwa ndani mwako uamini kabisa kwamba huyu Yesu alikufa msalabani na Mungu alimfufua siku ya tatu na hata leo bado anaishi. Anasema moyoni mwako uamini. Sasa kuna watu wanaokoka mwili tu, wanakiri, lakini huku ndani kunasema vitu vingine kabisa. Kwa hiyo kama umeamua kuokoka, hakikisha huku ndani ya moyo wako unaamini kabisa kile ambacho unaenda kukifanya. Kama uliwahi kuokoka tu kwa mwili, leo tukiita watu wa kuokoka hapa, kimbia uje uokoke tena kwa moyo. Amen. Umaanishe kabisa kwamba nimeamua kuokoka. Hii ni hatua ya kwanza kubwa kabisa kuelekea kwenye matengenezo ya moyo wako. Amen. Yohana 3:6.
Yohana 3:6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amen. Kama tunataka kuishi rohoni, tukiwa na connection na mbingu, tukiwa na connection na Mungu, basi ni lazima tuzaliwe kwa roho. Tunazaliwaje kwa roho? Kwa kuwa na connection, kumpokea sasa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hapo tunakuwa tumezaliwa kwa roho. Kwa kama tunataka kuongozwa na roho, kwa sababu jana tulisema wewe ni roho, una nafsi, unaishi kwenye mwili. Kwa hiyo kama wewe ni roho, unatakiwa uzaliwe kwa roho ili roho iweze kukuongoza na kuongoza nafsi yako na uweze kuishi kwa roho. Amen. Kwa hiyo hatua moja kubwa ya kwanza kabisa, hakikisha unaokoka. Amen. Kama kuna mtu hapa hajaokoka, tukiita leo watu wa kuokoka, hakikisha unakimbia mbele. Namba mbili, lakini sio kwa umuhimu, hazijajipanga hizi, hazijajipanga. Namba mbili, geuza nia. Unataka matengenezo ya moyo, hakikisha unageuza nia. Warumi 12:2.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa moyo mpya ni ule moyo ambao umegeuza nia. Mnakumbuka jana tulisema nia iko wapi? Kwenye nafsi. Kwenye nafsi kuna akili, kuna hisia na kuna nia. Na nia tulisema ni uwezo wa kuchagua. Mungu amekupa uhuru wa kuchagua au uhuru wa kufanya maamuzi. Hapa anazungumzia kugeuzwa nia. Moyo mpya ni ule moyo uliogeuza nia na kumrudia Yesu ili aweze kumtawala na kumwongoza. Huyu mtu mpaka ageuzwe, ina maana alikuwa amegeukia sehemu ambayo sio. Mungu akiangalia anaona sio. Sasa Mungu anataka ugeuze nia. Ugeuze nia yako na kumgeukia Yesu, kugeukia mapenzi ya Mungu. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Anamaanisha nini? Kama unaifuatisha namna ya dunia hii, ina maana wewe unaongozana na nafsi. Kwa sababu nafsi Inapoamua kuufuata mwili, mwili wenyewe uko duniani, mwili uko duniani. Kwa hiyo nafsi inapoamua kuufuata mwili, inamaanisha inafuatisha namna ya dunia hii. Kwa hiyo kama unafuatisha namna ya dunia hii kwa kuenenda kwa mwili, haujali mambo ya roho, inamaanisha unafuatisha namna ya dunia hii. Anasema kama unafuatisha namna ya dunia hii, geuzwa nia yako. Unaenda sehemu ambayo sio Mungu anayotaka uende, unatakiwa ugeuzwe. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anamaanisha nini? Kama amesema ugeuzwe, maana yake huko ulikogeukia sio sahihi. Geuzwa nia au will, maana yake nafsi yako, moyo wako ugeuke kugeukia mapenzi ya Mungu. Kwenye nia tulisema kuna kuchagua na kufanya maamuzi. Inamaanisha maamuzi ambayo umeyachagua umeyafanya, sio maamuzi ambayo yanampendeza Mungu, sio maamuzi ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka ugeuke, geuza maamuzi yako, geuzwa nia ili uelekee mapenzi ya Mungu. Anasema mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kwa hiyo baada ya kugeuzwa nia ndio utajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo namba 2, hakikisha unageuzwa nia yako. Unageuzwa nia yako kwa kumruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze na kuelekeza yale yanayokupasa kufanya. Lakini ni lazima nia yako igeuzwe kumwelekea Kristo. Hebu tusome Wakorintho wa pili 3:16.
Nasema, lakini wakati wowote utakapomgeukia Bwana,
Wakati wowote watakapomgeukia Bwana,
ule utaji huondolewa.
ule utaji uondolewa. Anasema utakapomgeukia Bwana, utakapogeuzwa nia yako, ule utaji huondolewa. Utaji ukiangalia kwenye Biblia za Kiingereza utaona maana yake ni veil, kizuizi. Veil ni kizuizi au kifuniko. Kwa hiyo anasema ukigeuka na kumgeukia Bwana, kifuniko kitaondolewa. Tunaweza kusema kifuniko au kizuizi kitaondolewa. Pale tu utakapoamua kugeuka na kumgeukia Bwana, kile kilichokuwa kimewekwa na kukuzuia wewe ili usiweze kuona mapenzi ya Mungu na kuyafuata kitaondolewa. Amen. Yohana 3:6. Okay, Yohana 3:6 tumeisoma kule juu. Tusomee tena Yohana 3:6.
Nasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa pale roho anapozaliwa ndani yako, anakusaidia kubadilisha nafsi na mwili. Ndio maana tunasema huu dhambi hauwezi kuacha wewe mwenyewe pasipo kuwepo roho. Roho ndiye anayekusaidia wewe, anayesaidia nafsi yako kuacha dhambi. Kwa unapomkabidhi Roho Mtakatifu, unapogeuka nia yako na kumkabidhi Roho Mtakatifu maisha yako, yeye ana uwezo wa kukuponya hata pale ambapo umejeruhika, hata pale ulipokengeuka, pale ulipomwacha Mungu, anakusaidia na kukuongoza vyema ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye. Namba 3, tuko kwenye matengenezo ya moyo. Linda moyo wako. Linda moyo wako. Ili jukumu ni la kwako la kulinda moyo. Ndio maana hapa amesema linda moyo wako. Mithali 4:23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote kabisa uyalindayo.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Maana ndiko zitokazo chemchem za uzima. Neno hili unapolisoma usilichukulie kwa namna ya kawaida kabisa. Huu mstari wa Mithali 4:23 unapousoma usiuchukulie kwa kawaida kabisa. Hapa anaposema linda moyo wako, anamaanisha linda nafsi yako. Nafsi tumeona ni nini? Akili na nini? Na nia. Biblia inaposema linda moyo wako, inamaanisha ulinde akili, ulinde hisia, ulinde nia na ulinde dhamira. Wewe ni kazi yako hiyo. Anaposema linda moyo wako, anamaanisha be careful, be watchful, angalia, jiangalie. Yaani wewe mwenyewe ndio responsible na moyo wako, responsible na nafsi yako. Usiendeende tu kama akili imetajwa hapo, maana yake kile unachokiwaza hakikisha unalinda nafsi yako Vile unavyoviwaza visiwe vinavyomchukiza Mungu. Una watch ni kitu gani kinaingia kwenye nafsi yako kupitia mawazo, hapo unakuwa unalinda. Lakini ni kitu gani kinaingia kwenye moyo wako kupitia hisia? Je, wewe ni mtu wa kukasirika kasirika? Wewe ni mtu wa hasira hasira? Wewe ndiye mwenye maamuzi, wewe ndiye mwenye responsibility ya kulinda hiyo nafsi yako au huo mwili wako, hiyo roho yako, sorry, huo moyo wako. Kwa akili na mawazo unayowaza, fikira unazowaza, kumbukumbu ulizonazo, unalinda, unahakikisha kwanza kabla zijaingia, zijapata nafasi ya kuingia kwenye nafsi yako, tayari umeshazikagua. Hivyo ninawaza nini? Ninafikiria mambo gani? Haya mambo ninayowaza yanampendeza Mungu au yanamchukiza Mungu? Na unapoona moja kwa moja kwamba umewaza vitu ambavyo havimpendezi Mungu, nenda kadili na hicho kitu kitoke haraka. Yaani ukiona unawaza mawazo ambayo hayampendezi Mungu, saa hiyo hiyo na wewe ingia, kwa sababu yanapiga mbio, yanaelekea kwenye nafsi, na yanapoelekea kwenye nafsi, nafsi yako inaelekea kubaya. Kwa hiyo anza kudili na hicho kitu mapema kabisa. Hapo utakuwa unalinda, you are watchful, unalinda nafsi yako, unalinda moyo wako kuliko yote. Lakini kwenye hisia hivyo hivyo, hofu. Hofu iko kwenye hisia. Kwa nini unapata hofu? Kwa nini unahuzunika? Kwa nini unapata hasira? Kwa nini unaruhusu inaingia kwenye nafsi yako? Lakini pia kwenye nia, maamuzi unayofanya, linda. Linda maamuzi unayofanya, usio mtu wa kukurupuka. Yaani unatakiwa uwe mtu wa kutulia kabisa. Hapo unakuwa unalinda maamuzi. Maamuzi yana affect moyo. Maamuzi unayofanya yana affect moyo moja kwa moja. Mawazo unayowaza yana affect moyo moja kwa moja. Hisia ulizokuwa nazo zina affect moyo moja kwa moja. Anasema ulinde kuliko vyote unavyovilinda. Vyote unavyovilinda. Kwa sababu moyo ni kitu cha thamani sana, na ndio maana tunaambiwa tulinde kuliko vyote kabisa. Kumbuka jana tumesoma kwenye moyo ndipo unapotoka uovu wote. Marko 7, hem tusomee tena Marko 7:21 mpaka 23.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu toka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani, yanatoka ndani ya moyo, nayo yamtia mtu unajisi. Hebu tusomee Luka 6:45.
Inasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema,
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake anafanyaje? Anatoa yaliyo mema. Huyu mtu huku ndani yake anatoa yaliyo mema. Kwenye hazina njema ya moyo wake anatoa yaliyo mema.
na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Huyu mtu ndani ya nafsi yake amejaa uovu, kwa hiyo anachokitoa ni uovu.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Baada ya kujaa kwenye nafsi ataanza kutoka sasa nje, na wewe utaanza kuona hivi vitu vyote hivi vibaya kuna mahali viliingilia, ndio maana vinatoka. Kuna sehemu nafsi yako, moyo wako ulikuwa wazi, vitu vibaya vikaingia, na ndio maana vinatoka, vinajireveal. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tulinde mioyo yetu, tulinde ili hivi vitu vibaya visipate mlango wa kuingilia huko ndani. Lakini huu moyo ungekuwa na ulinzi, hivi vitu vibaya visingeingia ndani ya huu moyo, visingepata mlango wa kuingilia. Viliingilia kwa sababu wewe ambaye una moyo wako ulikuwa careless. Mungu hataki watu wawe careless, anataka watu wawe careful. Yaani wewe mwenyewe unakuwa responsible na kila kitu chako. Unakuwa responsible na mwili wako, unakuwa responsible na moyo wako, unakuwa responsible na roho yako wewe mwenyewe. Unakuwa na uchungu na nafsi yako. Ukionea nafsi yako uchungu, hutakubali vitu vije vikutoe kwenye mpango au vitu vibaya vije viingie ndani yako. Unaweka ukuta, unalinda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sasa siku zote ulinzi unawekwa kwenye vitu vya thamani. Kitu kama kina thamani unaweka ulinzi wakati wa kazi gani?
Kitu kama hakina thamani kinaweza hata kikalala nje ya nyumba, si ndio? Kwa sababu hakina thamani. Hakina thamani. Ile ndoo ya uchafu ya takataka kule nyumbani kwako iliyotoboka toboka, si kila siku unailaza nje na ukiamka unaikuta, haiibiwi, imetoboka toboka. Yaani hata mwizi anaanza hii, hata kwenda kuwekea maji siwezi. Iko kwa sababu haina thamani. Lakini nani ameshawahi kulaza TV nje? Nani? Wengine wanaogopa hata kulaza magari yao ndani, wanaogopa wezi wanaweza wakavunja vunja huko wakaingia. Wanalaza kwa majirani kwa sababu wao majirani wana walinzi, kwa sababu ni vitu vya thamani. Kitu cha thamani unakipa ulinzi. You will take care. Sio tu lazima ulinzi, ulinzi, you will take care. Yaani hapa saizi ungekuwa umeshika milioni 10, ungekuwa umekumbatia pochi yako, si ndio? Hiyo pochi ingekuwa na milioni 10, ungeiweka hapo chini ya varada. Lakini ina shilingi ngapi? Yaani hiyo hela hata ikiibiwa huku ndani hautaumia, si ndio? Haipo. Kwa hiyo hiyo pochi unatembea nayo bure. Amen. Kwa hiyo kitu cha thamani, you will take a great care. Utataka kukilinda. Na ndivyo sasa Mungu anataka huku ndani yako, moyo wako uchukulie kama kitu cha thamani. Kasema kuliko vyote uvilindavyo. Inamaanisha kama ile milioni 10 uliweza kuikumbatia namna hiyo, sio zaidi moyo. Sasa kwa nini moyo wako usiulinde? Moyo, kwenye moyo ndipo zinapotoka chemchem za uzima. Kama kuna chemchem za uzima, inamaanisha zisipotoka chemchem za uzima utakufa. Unakuwa umekufa, mfu. Nikisema mfu sio lazima ufu wa mwili kwamba tunaenda kukuzika, lakini unakufa rohoni. Kwa hiyo hili ni jukumu lako wewe la kuchukulia roho yako, mwili wako, nafsi yako, moyo wako seriously. Seriously kabisa. Amen. Kwa hiyo kitu cha thamani lazima unakiwekea ulinzi. Kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa namna ya mwilini na vinalindwa sana, tena ulinzi sio wa kawaida. Kwa mfano ukienda benki unakuta mpaka na polisi wenye bunduki wanalinda. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni sehemu ambayo kuna vitu vya thamani. Ukienda Ikulu kule kunalindwa kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna watu wa thamani. Kumbe na watu wa thamani nao wapo. Amen. Ukienda na sehemu nyingine nyingine pia zenye ulinzi, unaona kabisa hichi kitu kimewekewa ulinzi kwa sababu ni cha thamani. Kwa hiyo ndivyo na wewe unatakiwa uchukulie moyo wako hivyo hivyo. Lakini hapa anasema kuliko yote uyalindayo. Maana yake kumbe hata Ikulu ulinzi wake ni mdogo kulinganisha na ulinzi unaotakiwa kuwa kwenye moyo wako. Kumbe hata kule benki ulinzi wake ni mdogo kuliko ulinzi unaotakiwa wewe kuweka kwenye moyo wako. Anasema ndiko zitokazo chemchem za uzima. Chemchem za uzima zinazotoka kwenye moyo ni yale mambo mema yote ambayo yanatoka kwenye moyo wako, ambayo moyo wako umebeba au moyo wako unazalisha. Na huu moyo hauwezi kuzalisha mambo mema kama vinavyoingia ni viovu. Tumetoka kusoma hapo juu. Kwa hiyo moyo lazima uingize mambo mema ili uweze kutoa vitu vyema. Unapotoa vitu vyema inamaanisha unatoa chemchem za uzima, unatoa chemchem njema, sio mbaya. Kwa hiyo moyo ndio unaompa mwanadamu kufikiri, kumbuka, kwa sababu akili imebebwa na moyo kama tulivyoona. Sasa mwanadamu anapofikiria mambo mazuri, unapoendelea kufikiria mambo mazuri yanayomtukuza Mungu, mambo yanayompendeza Mungu, ni lazima matokeo unayotoa yatakuwa matokeo yanayompendeza Mungu. Hauruhusu moyo wako upokee mambo mabaya mabaya, mawazo mabaya mabaya, mawazo yasiyomtukuza Mungu. Hiyo ni moja, nimekupa mfano. Yaani mawazo au akili inatumika kuingiza vitu vibaya, na ukiingiza vitu vibaya kinachotoka hapo ni vitu vibaya. Hauwezi kutoa chemchem ya uzima. Lakini unapofikiria mambo maovu, kinachotoka hapo ni unajisi tupu. Yaani wewe unawaza tu mambo maovu maovu, mambo mabaya mabaya. Yakiingia huku ndani, basi matokeo yake lazima yatakuwa maovu. Amen. Kwa hiyo hali ya moyo wako ni muhimu sana kwenye maisha yako. Hali ya moyo wako ni muhimu sana kwenye maisha yako.
Kwa hiyo simama, linda moyo wako wewe mwenyewe. Linda moyo wako. Unapolinda moyo wako, moyo unaendelea kutengenezeka kila mara, mara kwa mara. Namba 4, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuwa mwaminifu maana yake ni kufanya mambo yanayompendeza Mungu bila kutegemea fadhila kutoka kwake. Unaishi kama Mungu anavyotaka uishi bila kutegemea Mungu. Ninaishi hivi, nimekuwa mwema kwa sababu nataka unifanyie kitu fulani. Huyu ni mtu mwaminifu. Unaishi kama vile Mungu anavyotaka uishi bila kumsumbua Mungu. Mbona mimi nimekuwa mwema lakini mambo yangu hayaendi? Mbona nimekuwa mwema, mbona maisha yangu yamekuwa ya shida? Huyu tunasema ni mtu mwaminifu. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, moyo wako unakuwa mwema. Lakini kuna mioyo ambayo imefanywa kuwa mioyo ya jiwe kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele za Mungu. Kama Farao vile alivyowekewa moyo wa jiwe, ndivyo ilivyo kwa baadhi ya watu, kwa sababu wamekuwa sio waaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo mioyo yao imekuwa ni mioyo ya jiwe. Kutoka 4:21, tusomee haraka haraka.
Kutoka 4:21 inasema, Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako. Lakini nitafanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao.
Lakini nitaufanya, nataka uone hapa, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Nitaufanya mgumu moyo wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya mioyo ya watu kuwa migumu wanapokosa uaminifu mbele zake. Sasa dunia hii ina mambo mengi sana na yanatumia nguvu kubwa sana ili tu aweze kuwin nafsi yako, kuwin hiyo soul yako. Nguvu kubwa mno. Shetani anatumia nguvu kubwa mno ili aweze kukushinda kwenye nafsi yako. Kwa hiyo moyo ukikosa ulinzi unajeruhika, na unapojeruhika unakengeuka. Yaani wewe moyo wako umeweka waziwazi, ukampa yule kaka, ukampa yule dada, yule dada akakukosea, akaenda kuoa mtu mwingine, moyo ukajeruhika. Wewe mwenyewe ulishindwa kuwekea moyo wako ulinzi. Unampaje mtu mwingine moyo eti? Unampa boyfriend moyo wote, unampa moyo wote, badala ya huo moyo kumpa Mungu, kwa sababu Mungu anautaka. Boyfriend anakuja na urusha rusha dana dana na urusha ti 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 ti, unaanguka chini pap, unapasuka. Ulikuwa careless, haukulinda moyo wako, umevunjika, umejeruhika. Unapojeruhika, Mungu anasema unakengeuka. Yaani mwanzo wa anguko wako inaweza likawa ni hapo kabisa, kwa sababu kuanzia mwanzo haukuwa mwangalifu. Moyo unapojeruhika unakengeuka, na ukikengeuka anasema hutaki tena kusikia. Yaani ndio wale mwanzo watu wanaanza hawataki tena kusikia habari za Mungu, lakini ukichunguza walianzia kule kwenye mahusiano, walianzia kule kwenye careless, kwenye kulinda mioyo yao. Mioyo yao ikavunjika, ilivyovunjika ikakengeuka, na ilipokengeuka haitaki tena kusikia habari za Mungu. Yaani huyu mtu alimpa huyu boyfriend moyo wake yeye mwenyewe akauvunja, afu baadaye anaweza kaja kumrudia Mungu. Mungu, kwa nini uliruhusu? Akaamua kumkasirikia Mungu, lakini bila kujua kumbe yuko kwenye process ya kukengeuka. Yaani mpaka unaanza kumlaumu Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee? Uko kwenye process ya kukengeuka. Yaani moyo unaenda kumpa girlfriend. Girlfriend anaupiga piga, anaurusha rusha, anachezea nao rede, moyo unaanguka pap. Ukishaanguka unavunjika, ukivunjika unakengeuka. Ukikengeuka unatoka na kwenye mpango wa Mungu, unatoka na kwenye huduma kabisa. Amen. Hutaki kumsikia Mungu, unamkimbia. Neema ya Mungu labda ndio inaweza kukutafuta ikakwambia Winaima rudi. Nimetoa tu mfano. Amen. Huyo ni Mungu na neema yake, lakini ulikuwa unaelekea kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo wa jiwe kama nani? Farao. Haukuwa makini wewe mwenyewe. Take care of your heart. Amen. Take care of your heart.
Wewe unatoaje tu moyo kwa mtu, unampa tu moyo, mpe Mungu. Hallelujah. Give your heart. Nikisema heart namaanisha the whole. Sio kipande kimoja unampa girlfriend nusu, nusu nyingine unampa Mungu. Moyo wote. Kwa moyo ukisha kengeuka unakuwa hutaki kusikia habari za Mungu. Ndio unakuta watu wanaanza kutoka kwenye nafasi. Lakini ilikuwa ni swala dogo tu. Hawakuwa makini kwenye kulinda mioyo yao. Be careful. Be careful. Kwa sababu kuna watu wengi sana wameishia pabaya saizi kwa sababu ya kutokuwa makini na mioyo yao. Wameshamwacha Mungu siku nyingi, wako wanazurura. Na huyu ukimuuliza kwambia nilikuwa tu mbona naenda na Mungu vizuri mpaka ilipotokea hili. Saizi siwezi kufanya kitu chochote. Hajalinda moyo wake. Kuna mtu ametutumia ujumbe juzi juzi hapa. Mdada amekuja naomba ushauri. Mimi nilikuwa mtumishi tu mzuri, nilikuwa na msimamo wangu, nilikuwa na mchumba wangu, tunategemea kwenda kutambulishana. Mara akatokea mchungaji wa kanisa moja akaniambia Mungu amemwonyesha kuna kijana kule kanisani kwao, sio kanisa analosali yeye. Kuna kijana kule Mungu amesema ndiye mume wake. Single ladies mko, my friends. Mpunga punga punga tupungiane. Na single men mko. Linda sana moyo wako. Yule dada anasema nilivyoona ni mchungaji amekuja, nikasema ngoja niingie kuomba. Nikaingia kuomba. Jibu nililopata ni Mungu anasema hapana, sio mimi. Nilisikia kabisa clearly kwamba huyu sio mimi. Lakini watumishi, nilichofanya, yule kijana ana pesa, anafanya kazi sio wapi huko serikalini. Nikasema kwa nini nisile tu pesa zake? Nikaanza kula pesa. Nikaanza kula pesa. Hapo nina mchumba. Sasa nimekula pesa, sasa hivi naona maji yamenifikia shingoni. Nashindwa, yani nina mchumba na hapa tulipo tuko kwenye process za kufunga ndoa. Hapa nina huyu mtu na yeye anategemea kwamba tutafunga ndoa kwa sababu nimemuaminisha kwamba tunaenda kufunga ndoa. Varada anasikitika. Ndio maana tukiwapigia kelele single ladies, sio kwa nini wao hamtaki kuelewa. Anaomba ushauri nifanyeje? Maki nashindwa nimwambieje huyu? Hapo na huyu mchumba hajui. Na siku akija kujua si itakuwaje? Lakini hata kama huyu hajui, huyu hajui, huyu hajui, Mungu kwa bora nini? Maana unakazana kuficha huo ugonjwa lakini Mungu anaujua. Lakini ujali kwamba Mungu anaona. Kinachokusumbua namwambiaje huyu? Je, na Mungu uliyemkosea? Umeshamwambia kitu gani? Umemwambia nini Mungu? Saizi anasema hata kuomba, yani sithubutu kwenda na kusema Mungu, kwa sababu naona hapa nitakuwa mnafiki. Siwezi hata kuomba toba. Siwezi. Amefanyaje? Moyo wake amefungua mlango, adui akaingia kwa sababu ya tamaa. Sasa anashindwa kutoka, hajui anzie wapi. Sehemu ya kuanzia, rudi back to square one, msalabani. Nenda mwenyewe kadili na Yesu huko huko akusaidie. Kwanza hapa hatujui hata kama huyu mchumba ambaye wanafanya process naye kama ni mapenzi ya Mungu. Inawezekana na yeye kumbe ni basi tu. Na anasema tena moyo wangu hayuko kwa huyu kijana ananipa pesa, yani haupo, lakini mpaka leo hii bado anakula pesa zake. Tena anajisifia anasema namshukuru Mungu sijawahi kuzini naye. Biblia inasema dhambi ni dhambi tu. Wewe ambaye hujazini, wewe unayezini, yule anayesema uongo, yule anayeiba, anayeua, wote. Yaani ndo God standard, ndo standard ya Mungu. Unaposema umepungukiwa na utukufu, hujafika kwenye benchmark ya Mungu. Haijalishi ulifika hapa. Yaani wote mnapimwa sawa, inawezekana ulifika hapa, bado kidogo uguse kwenye standard ya Mungu, lakini bado you have fallen short of God's glory. Umepungukiwa na utukufu. Wewe ambao umefika hapa na huyu aliyeruka kaishia hapa, wote mko sawa, mmepungukiwa na utukufu. Kwa haijalishi haujazini naye, lakini wewe ni mwizi.
Wewe ni muongo. Bado Mungu akikuangalia, uko chini. You are fallen short of my glory. Uko chini ya utukufu wangu. Haijalishi umesema ujazini, hatukusifii kwamba hongera. Kumbe ujazini, at least hongera. Hautapata pongezi zetu. Umekosea, umekosea. Amen. Haleluya. Kwa hiyo angalia moyo wako sana, usije ukaishia kuwa na moyo wa jiwe. Yaani Mungu anakuwekea moyo wa jiwe ni kwamba yani sasa sijui ufanyeje. Huo moyo wa jiwe sijui ufanyeje. Sijui ufanye nini tena. Namba 5, shibisha roho yako. Ili kuwa na new heart au kufanya matengenezo ya moyo, hakikisha unashibisha roho yako. Roho yako hauwezi kuaccess kupitia moyo na mwili. Njia pekee ya kuaccess roho yako ni kupitia neno la Mungu. Natamani hapa mtu unielewe kwa namna tofauti sana sana sana. Unajua watu wanapotea tu kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu ndio chakula cha roho yako, ndio linakupa access na roho yako. Unapoendelea kusoma lile neno, roho yako inashiba. Hii roho ikishiba itakuwa live, itakuwa active, itakuwa na nguvu. Na ikiwa na nguvu itaweza kudili na mambo yote ya nafsi na mwili. Sio kama kuna mtu amenielewa. Roho yako ikishiba, ikiwa na nguvu, itaweza kudili na nafsi, itaweza kudili na mwili. Na ndipo hapo issue inapokuja, Roho Mtakatifu anakusaidia kuzishinda dhambi. Huyu Roho Mtakatifu anatakiwa awe active, awe ni roho aliyeshiba. Yaani sio tu unalala asubuhi mpaka asubuhi neno usomi au uombi, alafu unategemea Roho Mtakatifu awe active. How? Yaani kila siku ukiamka jiwekee ndani yako, kama hujasoma neno ujue umemlaza Roho Mtakatifu njaa. Umemfungisha. Kwa hiyo wewe unapokula chakula mkumbuke na roho. Amen. Hakikisha unasoma neno. Unaposoma neno unajua okay, sasa nimempa breakfast. Na ukimpa breakfast hajashiba, you will know, hapa nimembania roho, hajashiba. Mpe heavy meal. Kaa hata masaa 4. Soma neno, mshibishe ashibe mpaka uone kweli Roho Mtakatifu hapa ameshiba. Anapoendelea kushiba anakuwa na nguvu zaidi. Anapokuwa na nguvu zaidi, nafsi yako haiwezi kumpelekesha. Anaipelekesha nafsi na atakuja atautiisha mwili. Ndipo hapo utakapoweza kushinda dhambi. Amen. Kwa neno ni la muhimu sana kwa kila mtu. Shibisha roho yako neno. Usipitishe siku bila kusoma neno. Usimlaze roho wa Bwana njaa. Sasa hapo wengine roho wa Bwana huko ndani sijui uko kiasi gani, ana starve. Maana mwezi mzima usomi neno. Mwingine Jumapili kwa Jumapili, tena anaenda tu na Biblia kanisani basi kama ushahidi. Roho Mtakatifu amekondeana huku ndani. Amen. Yohana 6:63.
Tasoma. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Endelea.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyoambia, hapa tunamaanisha neno la Mungu, Biblia. Ni roho tena ni uzima. Tena ni uzima. Kwa haya maneno, hiyo Biblia unayoenda kuisoma ni uzima. Uzima wako uko kwenye Biblia. Unaposoma neno, ile roho anapata uzima na wewe unapata uzima na mwili wako unapata uzima. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo roho nayo ikiwa imeshiba itatia mwili wako uzima. Anasema mwili haufai kitu. Amen. Haleluya. Hebu naomba watu watatu hapa mbele. Kimbia hapa mbele watu watatu. Yeyote tu. Okay. Dada hapo, dada unaitwa nani? Ulumbi. Ulumbi, Barada, Tina, Everise.
Okay. Ulumbi ni mwili. Sawa? Barada ni nafsi. Tina ni roho iliyokufa. Huyu hajaokoka bado huyu. Eva nani tena? Mimi nakuita Eva. Eva ni roho iliyo hai. Huyu tayari ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen. Sasa wewe ndo utakuwa na kukagizagiza unafanya fanya vitu. Mwili kule ndo dunia sasa. Kule uko kwa mtumishana ndo dunia. Ndo duniani huko. Mwili ndo unafesi dunia kabisa kwa karibu. Haya, hebu mlingishie mlingishie. Hiyo hebu waonyeshe kwanza watu kule nini hicho. Mmeona eh? Ehe. Mlingishie lingishie sasa huu mwili, yani mlingishie lingishie. Mlingishie lingishie tamani. Macho yameona. Haya, mwili wewe, mwili ulumbi tamani tamani sana, yani anza kuonyesha impressions za kutamani yani. Ehe. Haya, huo mwili umeshapokea taarifa. Mtumishi, rudi kidogo kule nyuma. Mwili umepokea taarifa, unachofanya utageuka na kuja kwenye nafsi. Haya, kimbia uje umwambie Varada hapa, mwambie nafsi sasa, mwambie nafsi, yani ile kaptula, ile kaptula, ile kaptula. Endelea. Microphone iko wapi? Mwambie.
Nimeona kitu kizuri kizuri sana nakitaka. Nakitaka mimi
Nafsi na wewe itikia, onyesha ushirikiano. Mwambie kizuri. Ni kaptula ita Ina Varada.
Hiyo nzuri.
Haya. Haya, mwili rudi nafasi yako. Tayari ameshapata information. Nafsi anachofanya ni lazima apeleke kwa roho. Sasa hapa kuna roho wawili. Kuna roho ambaye amekufa. Huyu roho amekufa, hayuko. Jana niliwaambia kama roho imekufa, nafsi ndio inayo take control. Sasa Varada umeshapata information kutoka kwenye mwili. Kimbia kwenye roho iliyokufa. Na wewe kufa sasa. Kufa, funga macho ujifanye umekufa. Yaani usikie, akikwambia usikii. Usinong'one wewe, ongea, mwambie.
Ile nzuri ile. Ona kaptula ile nzuri tuichukue, niichukue hiyo.
Kaptula.
Niichukue hiyo.
Kafa, asikii. Kwa wewe nafsi, kwa sababu hujapata majibu kutoka kwa roho, kimbia nenda kwa mwili, mwambie sawa, tuchukue tu.
Sawa. Tuchukue.
Utapendeza, maybe mweupe, waache.
Nafsi yake inaendelea kumfariji na mfariji na mfariji. Kwa hiyo maamuzi yote yanayotoka kwa nafsi, matakwa yote yanayotoka kwa mwili yanakuja kwa nafsi. Nafsi ina approve. Ina approve. Kwa sababu hakuna connection na mbingu. Huyu amekufa huyu. Hakuna mbingu ya kuconnect, ya kukwambia Kumbuka leo kusaidia kuacha dhambi ni nani? Sasa roho imekufa. Haya, huyu ataenda atanunua hiyo suruali. Haya, twende sasa, twende kwa yule roho pale. Haya, anza kumlingishia mpaka anunue. Macho yameona. Haya, mwili wewe, mwili ulumbi tamani tamani sana, yani anza kuonyesha impressions za kutamani yani. Hapo sasa ni mtu anapita pita kwenye maduka kule, sijui maduka ya wapi, anapita pita anaangalia angalia nguo, anaona short tight vile vinini, nguo za ajabu ajabu, mambo ya dunia dunia. Haya, kimbia, fanya kama ulivyofanya mara ya kwanza, kimbia kwa nafsi.
Nimejaribisha kananitosha kabisa. Nakwenda na wakati.
Haya, kimbia kwa roho sasa. Roho sasa wewe unamwambia, kwa sababu wewe ni roho wa Bwana, unajua na hutaruhusu. Unaona watu wanavyosemaga Mungu anaangalia moyo. You see? Mungu anaangalia moyo upi sasa hapa? Eh? Wale wanaovaa nguo ambazo hazimtukuzi Mungu afu anasema Mungu anaangalia moyo. Kama moyo wenyewe ni huu hapa ambao roho yake imekufa, Mungu anaona moyo upi? Yes. Sasa wewe ni roho wa Bwana. Unatakiwa umwambie kile sio kizuri, akimtukuzi Mungu, akimtukuzi Mungu. Hapa kushikilia na maneno ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza. Usinong'one, ongea. Mwambie huyo nafsi asikie.
Naiona hiyo ni nzuri.
Afu mwambie mwili umeniletea taarifa hapa kuna kaptula kule unahitaji. Maana sio nafsi inayohitaji kuvaa ile kaptula, ni mwili. Kwa hiyo mwambie
Ili ameniletea taarifa nahitaji hiyo kaptula, atapendeza.
Hapana, mapenzi sio ya yaani ukivaa hiyo kaptula hatumtukuzi Mungu na hilo vazi, kwa sababu tutamshawishi shetani aingie kwenye nafasi yake. Kwa hiyo haipaswi kuvaa sisi, haipaswi kuvaa roho wa Mungu, maana haimtukuzi Mungu wala haileti mapenzi ya Mungu katika ufalme wake.
Haya, chukua hiyo information urudishe huko.
Haileti utukufu.
Haya, hebu ishie hapo kwanza. Haileti utukufu, sawa? Hapa ndo ile position ambayo mwana wa Mungu, hebu nisikize kwa makini. Inawezekana kabisa kuna nguo umeshaitoa unataka kuivaa. Unataka kuivaa huku ndani yako, yani hizo taarifa zinaenda fast fast. Kile kitendo cha kwanza consider, tayari nafsi yako imeshapokea pap. Nafsi imeshapokea, imeshapeleka kwa roho pap. Huyo roho yako kama yuko active, utakosa amani saa hiyo hiyo. Kukosa amani ndio nafsi imerudisha majibu. Imetoka kwa roho, roho amwambia hapana, haimpi Mungu utukufu. Majibu yamerudi, anaanza kusikia lakini bwana anakosa amani. Haya, umekosa amani unafanya nini? Hapo kuna majibu mawili. Tayari umekosa amani, unaona pale nimeambiwa nisivae. Kuna mmoja atasikiliza na kuitii hiyo amani, ataacha. Akiacha inamaanisha huyu sasa Roho Mtakatifu anaendelea kuwa active kwa sababu huyu mtu anatii. Amen. Lakini kuna mtu atasema au hii amani labda tu ni amani tu, yani tu basi tu nimekosa amani. Ndio ile wanasema roho inapingana na nini? Amepata taarifa vizuri kabisa huyu mtu. Mungu amemrudishia kabisa, roho Bwana amemrudishia, amekosa amani, lakini ameamua kufanya moyo wake kuwa mgumu. Anaamua kwenda kuvaa, anarudi tena kwa nafsi, rudi tena umconvince. Chukua mic.
Itakuwa tu ni wewe mwenyewe, amani ya moyo, yani amani yako mwenyewe, kile kitu kizuri.
Haya, rudi tena kwa roho. Wewe ukipewa taarifa, kila taarifa ukipewa unarudi. Roho ubaki pale pale.
Bado anataka.
Hapana, haileti utukufu kwa Mungu.
Haileti utukufu.
Rudia, rudia na wewe kung'ang'ania.
Utakuwa hujaangalia vizuri. Kale kanafika tu hapa, sio juu sana.
Hiyo wanaovaa, hebu fikiria wanaovaa wako katika mazingira gani? Tuangalie.
Hiyo ni kazi ya roho, sio kazi yako. Wewe chukua tu taarifa upeleke.
Hiyo nguo anaovaa kwanza inashawishi sana katika ulimwengu wa giza kumpata. Kwa hiyo mwambie Roho wa Bwana amesema hapana, astahili, maana haileti utukufu kwa Mungu Baba.
Rudi. Sasa hii itaenda mpaka roho wa Bwana ataamua kuacha.
Haileti utukufu. Acha.
Mungu anaangalia roho, angalia mwili.
Anaangalia moyo.
Mungu anaangalia moyo, angalia mwili.
Kwa hapa roho amefanya anavyoweza. Yaani wale watu ambao wanakoseshwa amani kwenye mambo mbalimbali, basi tena roho amesha give up, ameshasema basi. Kwa hiyo ataamua kuchukua hiyo kaptula avae. Aya, tulia sasa wina Ivarada. Huyu atachukua kaptula avae. Lakini hiyo kaptula ukiangalia, hebu ikunjue vizuri, mtumishi wa Bwana. Hii ni ya mdada hii, hata ingekuwa ya mkaka. Mdada ukiwa unavaa hiyo kweli unatoka ukiwa na amani kweli? Biblia inasema ndio makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ayasababishaye. Hivyo unatembea hivyo kule mjini, una roho yupi? Labda kama roho yako imekufa. Sasa wengi sana unaokuta hivyo ni tayari roho amekufa. Yaani wanaongozwa na nafsi. Kwa hiyo wanaenda wanarudi, wanaenda nafsi yenyewe ina approve, ina approve, ina approve. Kwa nini? Roho, mbingu connection iko kupitia roho. Roho atapitisha, mbingu itapitisha kwa roho, roho atapitisha kwa nafsi, nafsi atapitisha kwa mwili. Lakini roho imekufa. Roho imekufa. Nafsi inajicontrol, ina control mwili. Kwa hiyo itaenda kwa namna ya dunia. Amen. Aya, weka pembeni nikupe agizo lingine.
Huo mfano vizuri. Sasa shetani anaweza akapita kwenye wazo lako mtumishiana. Pap! Toka kwenye huduma. Mwili huo sasa. Anaenda kamwambie. Yaani wewe ndio shetani sasa. Unamwambia mwili lakini wewe ndio wewe. Haya, mwambie, mconvince wewe huduma yenyewe hivyo, mwambie.
Umefubaa hivi, unajiona maisha yako ni magumu. Umewaona wale wenzio wanapendeza, kwani unakulipa
Kumtumikia Mungu kuna faida.
wewe faida gani? Una uhakika?
Sasa mwili wewe usianze kubisha. Yaani hapo shetani anakuconvince afu na wewe unaanza lakini kweli. Twende.
Ondoka. Wewe unawajua wale, hujasikia stori zao? Ondoka, achana nao. Kwanza umesoma, uko unalipwa vizuri, maisha yako ni mazuri, kwani umepungukiwa kitu gani? Achana nao, hamna mteja yote kule. Rudi kule kwenye yale maisha. Kwanza ulikuwa unapata hela, ulikuwa na marafiki wengi, ulikuwa unasafiri. Saizi unajichosha kuomba,
Shetani huwa yuko hivyo hivyo, ana maneno mengi. Endelea.
umekonda, umejiona? Yaani umekonda, wanja haieleweki. Acha,
Mifungo imezidi.
mifungo imezidi, kila siku kufunga, kuomba, mara sijui nini hivi. Unaelewa huduma? Achana nayo, achana nayo. Kule utakula vizuri, utapaka wanja, utasuka rasta. Saizi umefubaa, wanja upaki, wigi uvai, ni kusali tu, unaongea tu maneno hatuelewi. Kwanza tuone hata matokeo. Achana naye mambo, rudi duniani.
Mwambie kumbuka kule ulikokuwa. Shetani anaanza kukukumbusha kule.
Kumbuka kulikokuwa, ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa unalala vizuri, una marafiki wazuri. Kwanza ndugu alikuwa anakuelewa. Saizi kila mtu anakushangaa. Ulikuwa unavaa suruali, ona unavaa magoni haeleweki na umekonda ueleweki. Achana na haya mambo, rudi kule, maisha yako kule, maisha ni gulgul. Achana na haya mambo.
Shetani yuko hivyo hivyo. Haya mwili sasa. Wazo shetani ameshakuja na mawazo huko. Hapo huko kitandani umelala unaangalia juu, mawazo yanapita tu. Yanapita. Yanapita. Wewe hivyo saizi unafanya nini huko kwenye huduma? Saizi ungekuwa mbali, kwanza umesoma, una vyeti. Kwani usiache huduma? Kwani usiache huduma? Haya sasa mwili respond sasa. Kubaliana naye afu rudi kwa nafsi hapo mwambie.
Ila kama kweli kila siku tu kanisani, kanisani, siendi kuenjoy, mimi sina hata vya Ijumaa, watu wanasemaga weekend mimi sina, Ijumaa yenyewe ndo mifungo. Kanisani tu Ijumaa maombi, ila kama kweli ngoja. Kwanza leo siendi, naanza taratibu taratibu. Baadaye naacha kabisa.
Aya, kimbia kwa nafsi.
Nafsi, nimekuja na kitu. Nimejitafakari, nimekumbuka maisha yangu kabla sijaokoka na baada ya kuokoka, kwanza utumishi, kabla sijaokoka, kwanza nilikuwa mnene kwa ajili ya mfungo, nimekonda, kweli nimefubaa. Nimejitafakari hata mimi nimeona ya maneno ni ya ukweli. Nimefubaa, nimekonda. Kwa sasa mimi naachana na mambo ya huduma huduma. Mambo ya mikesha mikesha, maombi maombi, kufunga kufunga, naachana nayo.
Kimbia. Huyu ni roho aliyekufa sasa. Kuna watu wengine mnatumika makanisani lakini roho zimekufa. Mko kwenye huduma roho zimekufa. Hamna mawasiliano tena na roho ya Bwana. Haya, mwambie.
Anadai kuacha huduma, amechoka,
Wewe hausikii umekufa. Wewe ganda hivyo hivyo kama mtu aliyekufa.
haelewi afanyeje, aache au aendelee.
Kwani unafikiri nafsi hana cha kulazimisha? Akija huko hana cha kumshtua shtua kwa sababu ameshakufa. Rudi, peleka jibu. Jibu lako ni sawa, wewe kubaliana naye.
Ni sawa, kwa sababu hata hatujui kwanza, hata kama hicho unachokifunga hakina matokeo, achana nayo.
Haya. Ulumbi sasa baada ya kupata majibu kutoka kwa nafsi, kinachofuatia ni nini? Ana left.
Amen. Twende sasa kwa Roho wa Bwana. Haya, anza shetani. Vile vile.
Urumbi, achana nayo mama. Maisha ni magumu. Yaani usiku kwanza hata ukiomba hawata Mungu mwenye asikii. Umekesha, umefunga, hakuna kinachoendelea. Familia yako inakufa njaa, huna hela ya kula, huna hela ya kuvaa, hata kuolewa haiwezekani, umefubaa, wachumba wenyewe kuona kama mzee, achana. Lakini yote haya ni ile huduma. Kuna jambo pale nyeti liko chini hapo. Achana nayo. Acha kabisa. We rudi kule. Wachumba wengi siku hizi, hebu angalia, hata uogi unaomba tu muda wote, mara si usafiri, kiuno kitakuwa kigumu, mara mlimani kule unakutana na vitu havieleweki.
Mara mlimani,
Hivi unaelewa hii huduma haifai? Achana na mambo ya Mungu. By the way, kwa Mungu unachelewa kupata. Uko kwa waganga wa kienyeji kule. Rudi kule, dunia inakuita washikaji. Umesahau wakina Maganga. Wakina Maganga mambo super. Klabu Bilkanas pale. Yaani wadau siku hizi wana happen. Achana nao. Rudi kule, yani injili. Kwanza watumishi wenyewe ni wakali. Kila siku kuomba, kufunga, sijui nini.
maonyo.
Maonyo mara sijui gani, wewe utufai, sijui nini. Ondoka. Akwambia ondoka, ondoka. Achana na hii huduma, mimi nakushauri muda mrefu.
Haya, haya Ulumbi. Kimbia.
Nafsi yeye. Mimi kuna jambo natafakari, nimewaza, nimewaza, naona lina ukweli ndani yake. Nilivyokuambia naacha huduma, naacha kweli. Kwanza siku hizi sina madanga, maisha magumu. Anayoipata hiyo hiyo tu.
Bibi naambiwa niache uzinzi.
Mara mambo ya kuacha uzinzi, raha za dunia. Mimi naona kama nazeeka tu, najichosha. Mume mpaka kwa Bwana, mume wenyewe yuko wapi? Siku zote nasubiria sijapata. Mimi kwa kweli naachana na haya mambo. Naachana, naachana, naachana nayo.
Haya.
Amekata tamaa. Nataka kuacha huduma.
Kamwambie nipo pamoja naye, maana nilimchagua bado niko tumboni kwa mama yake.
Mwambie sio mapenzi yangu.
Sio mapenzi yangu hayo,
Bado wakati wangu wakati wake wa kutoka.
bado wakati wangu kumfanya kutoka. Kwa hiyo nimemchagua kuwa nabii wa kimataifa. Mwambie namtia nguvu katika yote.
Sasa hapo Evarada yatembea polepole, ndio unashangaa mtu mwingine anaanza kuota. Mara TB Joshua kamtokea, wewe stop. Mara sio nani kamtokea. Hapo ni Mungu anapitisha message sasa. Anapitisha message inapita kwenye nafsi. Nafsi anaileta huko. Kwa sababu zile ndoto huwa zinapita kwenye nafsi. Kwa hiyo unapoota ni nafsi ndio inayofanya pale. Hapo ni Mungu katika yote, Mungu anakwambia sio mpango wangu. Mwingine unaanza kukosa amani. Yaani umewaza ngoja niache huduma, alafu unashangaa huku ndani kuna vurugika. Tayari Roho wa Bwana anakwambia sio mpango wangu. Amen. Nenda kamwambie.
Sio mpango wa Mungu kuacha huduma. Usitoke. Usitoke.
Amen. Kwa hiyo anaendelea kukaa. Hiyo hivyo sasa ndio inavyofanya kazi katika mambo mengine yote unayoyafanya. Iwe ni wale wanaopenda kuangalia, hem tumalizie, hem tuimbie hapo wimbo mmoja wa dunia dunia. Wale wanaopenda kuangalia nyimbo za dunia dunia. Imba tu yoyote tu. Ela mpenzi, mpenzi nakupenda, imba tu maneno yoyote jitungie. Alafu wewe uko busy unasikiliza, unacheza, unaangalia. Anza taratibu, yaani unasikiliza, mwisho unaanza kucheza, kucheza. Aya, twende.
Mpenzi wangu kinyonga, mpenzi tembea nikuone, wanja lako limefika hapa, oh. Rasta zinaning'inia kama kenge, mpenzi kinyonga, oh.
Aya, huo sasa wimbo unaanza kuingia. Hebu anza nawe kufurahia sasa hapo. Yule anaimba wewe furahia. Wewe shika tu. Furahia, yani anza kufurahia, unaanza na wewe kidogo kidogo kuingia. Wewe ambao umezoea Nyimbo sio za kina nani wale wasanii wa duniani, sio kina Zuchu, sijui kina nani. Kila siku unasikiliza tu nyimbo zao, nyimbo zao, nyimbo zao, nyimbo zao, zinaendelea kuingia kwenye mwili wako. Ehe, endelea.
Yo, yo, siku ya kwanza nimekuona binti unapendeza, macho yanalembua, sura inavutia, cheki cheki, hatua 1 2 3 4 wateleza. Mimi nakukubali sana binti mrembo. Ho ho ho.
Ah. Hey.
Yo.
Kumbe vipaji vinaonekana hapa hapa. Mtumishi, kipaji cha kurapu unacho. Sasa hii taarifa na wewe nenda nayo kunaimba hiyo, nenda nayo kwenye nafsi, unaimba, unaipelekea nafsi. Yaani umesikia kwa masikio, lakini ulichokisikia kinaenda moja kwa moja wapi? Twende. Wewe imba imba tu hivyo, rap rap tu, yo yo.
Yo yo, hapa duniani hakuna kama wewe, napenda na kuzimia na kutaka peke yako.
Nenda kamwimbiimbie hapo. Nafsi na wewe mshekisheki kidogo. Wewe endelea.
Nakutaka peke yako, nisipokuona moyo wangu naugua.
Ah, huyu ana mistari kabisa. Nafsi na wewe nenda unaimba imba kwa moyo uliokufa.
Yo, yo. Nakupenda, nakuzimia.
Kufa wewe, kufa roho kufa. Roho imekufa. Haya, rudi na wewe unaimba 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 unaimba. Kwa hiyo wimbo unaendelea kuplay nafsi, na ukiwa umelala huku ndani moyo unaimba, unaimba yo yo, umelala huku usiku lakini tuko yo yo yo, nafsi na kuzimia na ndio hizo nyimbo sasa unazisikia huko, unazisikia zina play mpaka zinaendelea huko ndani yako.
Yo.
Tuonyeshe sasa, tuonyeshe mfano wa roho kule.
Haya, tuonyeshe sasa, tuonyeshe mfano wa roho kule. Roho unajua cha kufanya, si ndio? Wewe kazi yako ni kukataa, unawaambia hizi nyimbo hazimtukuzi Mungu. Pana, hizo sio nyimbo za Mungu, hebu mtafute Mungu.
Twende club mwanangu, utakutana na wadada wanapendeza, wamevaa vibukta shoti shoti, wakaka wana mapanki, macho wamewatoka kama wamekula swaga. Mimi nakukubali sana msela, twende tembea 1 2 3, tukutane klabu, kiwanja ni kile kile.
Nena na wewe imba, shusha mistari yako hapo.
Mwambie mtu bia tamu. Bia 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 tamu.
Kimbia kwa roho. Roho huyu ni roho kweli sasa. Huyu ni mtu ambaye ameokoka sasa. Nenda unaimba.
Yo, yo.
Mwambie sasa, mwambie hizo nyimbo hazimtukuzi Mungu.
Hizo nyimbo hazimtukuzi Mungu.
Acha mara moja.
Acha mara moja. Naomba ukamwimbia, mwambie aniimbie nyimbo za kumtukuza utukufu wangu ili uweze kuinuka.
Mwambie acha kuangalia hata hizo pages.
Acha kuangalia hizo pages.
Hiyo YouTube page acha.
Hiyo YouTube, hiyo radio station acha.
Hiyo radio station acha. Sikiliza radio fulani.
Angalia radio Upendo, sikiliza radio Amani.
Arudi mwambie sasa.
Acha usisikilize hizo nyimbo, hazina utukufu kwa Mungu. Acha kuangalia hizo channel, unfollow pages za wasanii ambazo hazina maana kwako. Acha.
Hapo sasa ndio huyo mtu roho wa Bwana. Roho wa Bwana anasema naye huko, anajua kabisa mimi nimeokoka. Lakini hii nyimbo nayosikiliza hii jamani, mbona haimpi Mungu utukufu? Huku ndani yake anaanza kujiuliza, tayari nafsi imeshampelekea taarifa. Amen. Kwa hiyo ni kazi kwake sasa kutii. Nimesema hapa kuna majibu. Kuna mtu ataendelea na kuna mtu ataacha. Haleluya. Amen. Sasa twende the opposite. Anza kuimba nyimbo ya Injili.
Bwana Yesu we, nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda kwanza, nakupenda.
Uhai wangu nakupenda.
Nakupenda Yesu, hey. Yesu.
Cheza sasa kama mwenyewe alivyokuwa anacheza.
Yesu we.
Kwa hiyo kule kwenye TV anaangalia, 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 anasikiliza kwenye redio, vinaingia ndani yake. Aya, kimbia sasa kwa nafsi. Huku unaimba.
Yesu nakupenda.
Nafsi na wewe cheza sasa.
Bwana Yesu
Nenda kwa roho, nenda kwa roho huku unacheza. Roho na wewe pokea, pokea kwa sababu umefurahia.
Yes, najifurahia kuwa na mtoto kama huyu duniani.
Wewe unaendelea, unaenda kumtia moyo huyu, unaendelea. Kwa hiyo nyimbo inaendelea kuzunguka, roho anafurahi, nafsi inafurahi, mwili unafurahi. Amen. Haya, twende kwenye kuhubiri. Amen. Twende hubiri sasa, hubiri. Wewe unasikiza mahubiri labda kwenye channel fulani au kwenye page fulani. Haya.
Haleluya. Hata kamba za mauti. Leo shetani atahama Tabora. Tunamuondoa, tunapanda viwango, tunaona tukifika mbali wachawi wote wanaongozwa.
Washirika itikieni huko. Amen. Amen. Amen.
Tunavunja kwa jina la Yesu. Pokea, receive, pokea nyumba, pokea gari. Haleluya.
Ni saa, ni saa, ni saa ya Yesu kuinuliwa Tabora, ni saa ya Yesu kuinuliwa Tabora. Tunakataa mipango yote ya shetani, tunakataa, tunakataa, tunavunja madhabahu yote ya giza na shetani.
Haya, kimbia kimbia nafsi usichelewe, kimbia kwa njoo huku. Njoo huku kwanza, njoo huku kwanza. Huyu kafa huyu.
Vunja kwa jina la Yesu. Shetani hana mamlaka. Hana mamlaka. Hana mamlaka.
Akusikii huyu. Kwa hiyo nenda kule. Huyu ni yule mtu ambaye bado kabisa hajaokoka, hajampa Yesu maisha yake, anajaribu jaribu sasa kusikiza. Labda alipita kwa bahati mbaya kwenye hiyo channel akakutana na mahubiri, kakutana na mahubiri kamletea nafsi, nafsi kaleta roho, roho imekufa, karudi huko anaamua kubadilisha na station sasa. Haya, twende sasa. Okay, hamna haja ya kuanza. Turudi sasa, tunaenda kule. Anzia hapo kwa Ulumbi. Ameshasikiza mahubiri. Haya, nenda kwa nafsi.
Ni saa ya wokovu, ni saa ya wokovu, watu wote kuacha matendo yao maovu na kumfuata Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Haya, kimbia kwa roho wa kweli.
Yes, namfurahia kuwa na mtoto kama huyu, na nimemchagua wakati huu aweze kubomoa kila ngome za giza na akaweze kupanda kila mamlaka ya kimungu. Mwambie nitamsimamia na nitakuwa pamoja naye katika yote.
Hapo unaweza ukamuongoza sasa. Unaweza ukamuongoza, Roho Mtakatifu anaweza kuongoza kwenye channel zingine za kuangalia, kwenye vitabu vingine vya kusoma vya Mungu, kwenye mambo mengine ya kimungu. Amen. Kwa sababu ameshaona juhudi yako. Haleluya. Haleluya. Pigie makofi. Sasa ndio nafsi, roho na mwili vinavyofanya kazi. Communication iko hivyo. Wewe ukifanya chochote, ukianza kusikiliza mambo ya ajabu ajabu, moja kwa moja inaingia kwenye nafsi. Kama roho yako kule hayuko active, unapotea hapo, nafsi inarudi kule kule. Kumbuka umeambiwa linda sana moyo wako. Faida za moyo mpya. Moyo unaweza kutengeneza ujasiri ndani ya mtu. Unapokuwa moyo wako umetengenezwa, moyo wako unapokuwa umetengenezwa, basi huu moyo una uwezo wa kutengeneza ujasiri ndani yako. Yaani anayetembea hapo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetembea kwenye nafsi, basi una uwezo wa kuwa jasiri na kutengenezea ujasiri. Joshua aliambiwa usiogope na uwe na moyo wa ushujaa. Na hii ujasiri ni hisia, iko kwenye nafsi, kwa hiyo ni moyo. Kwa hiyo inaingia ndani ya mtu na kujijengea nguvu, kwa sababu moyo wako umeshakuwa mpya, Roho wa Bwana anatawala. Kwa hiyo ndani yako unakuwa na ujasiri, unakuwa hauogopi chochote. Kwa hiyo wale wenye tabia za kuogopa vitu, kuna kitu kiko sawa kwako. Tusomee Zaburi 27:14.
Zaburi 27:14 nasema, umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde. Umngoje Bwana. Endelea kupress on. Piga moyo wako konde. Huko anazungumzia moyo kwenye nafsi. Kuwa jasiri, usiogope chochote kile, simama. Mungu anakuambia nataka leo uende pale barabarani ukahubiri injili kwenye njia panda au pale roundabout, unainuka kwa ujasiri, unaenda, unapiga moyo konde, unaenda kwa sababu tayari ndani yako umeshageuzwa. Sasa hivi vyote haviji kwa namna ya kawaida, ila unahakikisha kwamba unasoma neno, unaomba. Nimekwambia ule roho kule anakuwa mkubwa, au ananenepa kwa kusoma neno. Kwa hiyo unahakikisha huyu roho anakuwa active ndani yako, usiache kusoma neno. Unatafuta maarifa kutoka sehemu mbalimbali kwenye vitabu, watumishi wa Mungu wengine na mambo mengine ya kukujenga. Kwa hiyo unapokuwa huku roho anapokuwa active na huku ndani anaondoa hofu, anaondoa na vitu vyote ambavyo vinakuchelewesha. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia anapanda ujasiri ndani yako. Kwa mtu yeyote yule ambaye anashindwa kujiamini ndani ya moyo wake, huyu anakuwa na hofu, maana yake sio uzima tena, hapo kuna mauti. Kwa sababu hofu haitoki kwa Mungu. Mungu hajakupa roho ya hofu. Kwa hiyo unapo roho ya hofu inapokutawala inamaanisha kuna mauti hapo, hamna uzima. Ezekiel 36:26 mpaka 28.
Ezekieli 36:26
Yes, mpaka 28.
Biblia inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nani huyo anaongea? Nani anaongea hapa? Mungu. Ehe.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Mwanza. Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
na kuwaendesha katika sheria zangu,
Kumbuka nimekwambia Roho wa Bwana ndiye anayekusaidia wewe kuacha dhambi. Sasa anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwawezesha katika sheria zangu,
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Baada ya nini? Baada ya Roho wa Bwana kuingia ndani yao. Roho wa Bwana baada ya kuingia ndani yao anawasaidia kuwaendesha katika sheria za Mungu, na wao hawatamtenda Mungu dhambi, watazishika sheria za Mungu na kuzitenda. Lakini aliyewasaidia ni nani? Roho wa Bwana. Amen. Nanyi
Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Wow. Nanyi mtakaa katika nchi niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Yaani Mungu mwenyewe ana take ownership. Nami nitakuwa Mungu wenu. Baada ya nini? Baada ya kumkaribisha Roho ndani yenu ambaye atawasaidia muweze kuacha dhambi na kuishi kama anavyotaka. Na nyinyi baada ya kufanya hivyo mtakuwa watu wangu. You will be my people and I will be your God. Amen. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unakuwa mpya na unakuwa safi ili uweze kupata haya yote. Namba 2, tuko kwenye faida. Faida ya pili, Mungu anaweka mawazo mapya na hekima mpya ndani yako. Mungu anaweka mawazo mapya na hekima mpya ndani yako. Nehemia 7:5.
Nehemia 7:5 inasema, Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba niwakusanye wakuu wa mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba.
Aishi hapo. Nehemia anasema Mungu wangu akanitia moyoni mwangu. Kuna watu, kuna saa huwa unasema kuna kitu nasikia moyoni mwangu. Simple. Kuna kitu nasikia moyoni mwangu. Hiyo usichukulie kwa kawaida. Ni Mungu Roho anaweka kitu ndani yako. Unasema ninasikia msukumo wa kufanya kitu fulani. Huku ndani ya moyo wangu ninasikia kitu fulani. Amen. Kwa hiyo Mungu atakuwa anaachilia vitu kupitia moyo wako. Hata kwa njia ya mawazo, anaweza kaweka mawazo kwa namna yoyote, lakini ndani yako unasikia. Yaani Roho ana communicate na wewe kupitia moyo wako, kwa sababu moyo umemruhusu. Huo moyo ni msafi, hauna vitu vya kufisha, hujajaa dhambi, hauna vitu vya hauna mawazo mabaya, hauna maroro mabaya. Kwa hiyo Roho ana flow na mawazo yake huku ndani yako unaanza kusikia moyoni, nasikia kuna kitu nasikia moyoni mwangu.
Huku ndani yangu nasikia kufanya hivi, huku ndani yangu nasikia niende sehemu fulani, ndani yangu nasikia. Huyo tayari ni roho wa Bwana, tayari ana flow. Hapa tuko kwenye faida, ana flow kwako kupitia moyo wako. Amen, haleluya. Kwenye moyo mpya uliotengenezwa, Mungu anapitisha mawazo yake kwenye huo moyo. Linapita huku, usifikirie kama ni wazo lako, lakini kumbe ni wazo la Mungu. Alipitisha kwa Nehemia, anasema Mungu wangu akanitia moyoni mwangu kwamba nikusanye wakuu na mashehe na watu ili wahesabiwe kwa nasaba. Inamaanisha lilikuwa sio wazo lake, lakini Mungu alipitisha moyoni mwake. Na tena yeye mwenyewe anakiri kwa sababu alijua huyu ni Mungu, hili wazo sio langu. Wazo la Mungu likija kwako utajua mimi sikuwa na wazo la hivi. Ili wazo halijakaa kidunia dunia kabisa. Ili wazo halijakaa kibinadamu. Yani ili wazo ni la Mungu. You will know, kwa sababu una roho Bwana, hata na yeye atakushuhudia kwamba hili wazo sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Lakini Mungu analipitisha kwenye moyo uliotengenezwa. Amen. Kuna mtu amenielewa vizuri? Amen. Wafalme wa Kwanza 10:24.
Biblia inasema ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni.
You see? Ulimwengu wote ukafanyaje? Ukamtafuta Suleiman uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Kumbe Mungu ana uwezo wa kutia hekima ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu. Mungu anaachilia hekima ndani ya moyo wa mtu. Anasema dunia nzima ikamtafuta Suleiman ili wasikie hekima ambayo Mungu amemtia moyoni mwake. Amen. Hapa faida nimekuambia, Mungu anaweka mawazo mapya na hekima mpya. Wewe mwenyewe unaweza ukajishangaa, hii hekima mimi nimeitoa wapi? Mbona mimi zamani sikuwa hivi? Kuna watu mmesha kujiulizaga hivyo. Unajishangaa, mbona siku hizi kama nimekuwa mpole? Mbona kama sina maneno tena? Mbona vitu ninavyoongea ni vya hekima tu? Lakini bila kujua kwamba Mungu ameweka moyoni mwako kama alivyoweka kwa Suleiman, na vitu vingine Mungu anavipanda ndani ya moyo wako. Amen. Namba 3, faida. Moyo mpya unabeba upendo. Warumi 5:5.
Warumi 5:5. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Ni faida hiyo. Mungu anamimina pendo lake kwenye mioyo yetu. Mungu anamimina pendo lake kwenye mioyo yetu. Huu upendo ndo unaweza kuleta matokeo ya chemchemi ya uzima. Kumbuka kule kwenye kulinda moyo wako kwenye Mithali 4:23 tumesoma kule kwenye kulinda moyo wako ili upate chemchemi za uzima. Sasa huu upendo, ili pendo la Mungu linalomiminwa ndani ya moyo wako, linamiminwa ndani ya moyo wako. Huku ndani yako unasikia upendo wa Mungu sio wa kawaida. Anasema huu upendo ndio unaleta matokeo juu ya chemchemi za uzima. Kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Na pendo linapomiminwa ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu linakujengea tumaini. Kuna namna unakuwa na matumaini. Kuwa na tumaini ni kwamba haukati tamaa. Unapitia kwenye shida lakini unalo tumaini kwamba hii shida kuna siku itakuja iishe. Anayeweka hichi tumaini ni Mungu. Yaani unapitia kwenye shida lakini huku ndani yako lipo tumaini kwamba kuna siku nitatoka hapa ninapopitia. Na kila mtu anatakiwa aishi kwa matumaini. Ukiona kwamba tumaini limeondoka kwako, ujue uko kwenye shida. Ni lazima uishi kwa matumaini. Ukijua kwamba kuna siku moja, yani kuwa na matumaini ni kutokata tamaa, kwa kuamini kwa lile jambo unalolitegemea kwamba litatokea, kwa sababu kuna Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Amen. Hilo ndo tumaini. Na hili tumaini haliji bure bure. Huku ndani mwako unatakiwa uwe na moyo uliotengenezwa, kwa sababu kama moyo uliotengenezwa, shetani atakuletea mawazo yake. Wewe umeshasubiri sana. Wewe saizi mwaka wa 9 unatafuta mtoto. Kwa nini usijaribu kwa waganga wa kienyeji? Kwa sababu Roho Bwana hawezi kukupa hayo mawazo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Roho Bwana atakufanya uwe na tumaini. Roho Bwana atakufanya uwe na imani. Roho Bwana ataondoa chuki ndani yako. Kwa pendo la Mungu linapomiminwa ndani ya moyo, moyo unakuwa unajaa tumaini, moyo unajaa imani, moyo unajaa upendo. Unajikuta uchukii watu ovyo ovyo kwa sababu pendo limemiminwa. Na haijalishi ni kitu gani kinakuja mbele yako. Pendo la Mungu likimiminwa ndani ya moyo linaweka ukuta. Yaani hata kije kitu kibaya kiasi gani, kitu kinakuja kuvuruga kwako, kitu kinakuja kwa ajili ya kukuumiza, kinakutana na ukuta wa upendo. Ndio unakutana na watu hata wasemwe kiasi gani, wako vile vile, akiwaumizi, kwa sababu wameshaweka ukuta ndani yao, ndani ya mioyo yao wameweka ukuta. Hamna kitu kitakacho kuja kuwatoa kwenye pendo la Kristo. Hakuna kitu kitakachowatenganisha na upendo wa Kristo. Kwa hiyo ndani yao, ndani ya mioyo yao wanakuwa wamejenga ukuta, hata kije kitu kibaya kiasi gani, huku ndani mwao wako sawa. Yohana 16:33. Na haijalishi huyu mtu anapitia mazingira magumu kiasi gani. Yohana 16:33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo, huyu ni Yesu anasema, nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yangu, kwamba
Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yeye mwenyewe kwa maneno yake alisema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Yeye mwenyewe wakati anatufundisha hili somo, makwazo hayana budi kuja, ila ole wake yule ayasababishaye. Kwa hiyo katika maisha yako makwazo yapo. Makwazo ni lazima yaje, mwana wa Mungu. Amen. Usitaki tu kutembea kwenye maisha ya tambarare. Makwazo, vipingamizi, changamoto lazima zije, lakini anasema ole wake yule ayasababishaye. Kwa hiyo usiruhusu makwazo yaingie na kujeruhi moyo wako. Yaani hata kama mtu amekukwaza kiasi gani, amekutukana bila sababu, amekusema, amekufanya nini, amekusonta, chochote kile alichofanya, usiruhusu hayo makwazo yaingie na kujeruhi moyo wako, kwa sababu Yesu amesema yeye ameushinda ulimwengu, lakini ole wake yule anayesababisha hayo makwazo. Mhubiri 7:20 mpaka 22.
Mhubiri 7:20-22. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Hebu sikiliza kabisa vizuri. Unaanza upya.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa,
Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyofanyaje? Sio kila neno linalosemwa kwako ni la kulitia moyoni. Amen. Biblia nzuri sana. Mbona kile kitu kimeandikwa kwenye Biblia jamani? Usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa. Sio kila unalosikia linakuja na kukuumiza. Kila unachosikia kinakuja na kuhiti moyo wako. Biblia inasema usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa.
usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana.
Usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe hali anakutukana. Yaani hapo hali yako ndio inaweza ikawa mbaya kabisa. Mtu umemwajiri na unamlipa mshahara, alafu unasikia anakutukana. Hapo si unaweza na hasira ikapanda kabisa ukampiga. Biblia imekuasa kabisa. Sasa kama wewe kitu kidogo tu kinaingia ndani ya moyo, ukimsikia yule mtumwa wako yule mwajiri anakusema na kukutukana, utafanyaje? Tuendelee.
Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba we mwenyewe umewatukana watu wengine.
Wow, hebu rudie hapo. Alafu sikiliza kila mtu.
Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine.
Wewe hujawahi kuwatukana watu wengine? Hata kama ni kimoyomoyo tu. Kuna watu mnatukanaga kimoyomoyo. Huyu naye Moyo wako na tunazungumzia moyo hapa. Haujatoa kwa sauti, lakini moyoni unajua kabisa. Biblia inasema wewe mwenyewe hujawahi kuwatukana watu. Je, wale watu uliotukana wakiamua kuweka hayo maneno ndani ya mioyo yao, ole itakuwa kwako usababishaye makwazo. Lakini hapa Mungu anachokwambia, sio kila neno linalosemwa juu yako, liwe baya liwe zuri, la kulitia ndani ya moyo wako. Mengine yaache yapite, ignore. Kuwa mtu wa kuignore vitu. Amen.
Hata umkamate mtu red handed, unasikia kabisa unapita, unasikia kabisa, unasikia ulikuwa unapita hujui kama upo, lakini ndio unasikia unakusema. Usivitie ndani ya moyo wako. Haleluya. Kwa sababu Mungu anasema ole wake yule ayasababishaye makwazo. Sasa anasema hivi baba kwa maneno yake, mwanadamu anachotakiwa kujua ni kwamba yupo anayedili na makwazo yote kwa mtu. Anaporuhusu makwazo yaingie ndani ya moyo wake na kujeruhi au kuharibu, ina maana amechukua nafasi ya Mungu kushughulika na mtu aliyesababisha makwazo. Na Mungu atashindwa kushughulika na yule mtu aliyesababisha makwazo ndani yake kwa sababu ya kuchukua nafasi yake. Sio kama mmeelewa? Anasema hivi, mtu anaposababisha makwazo kwako, Mungu anachotaka kile kitu kisikujeruhi. Kitendo cha wewe kujeruhika kinampa Mungu ugumu wa kushughulika na yule aliyesababisha makwazo. Kwa sababu kama moyo wako umejeruhika, inamaanisha umeshamhukumu yule mtu. Amen. Mungu anataka usiingize huku ndani. Ukifanikiwa kuto kuingiza huku ndani, yule mtu tena ukamsamehe na kuendelea naye kama kawaida, Mungu atashughulika naye. Ndio kitu anachojaribu kusema hapa. Kinyume cha hapo, hataweza kushughulika na yule mtu. Anasema ole wake yule mtu asababishie makwazo, lakini wewe umeshaamua kumjudge, umemweka ndani ya moyo, umejeruhika. Yeye Mungu atashindwa kusimama katikati kama hakimu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo upendo ni kila kitu. Na upendo unapojaa ndani ya mtu, huyu mtu ana uwezo wa kuchukulia vitu ambavyo vinakuja kwa namna yoyote ile kwa upendo. Anaweza kavichukulia hata kama vinakuja kwa vibaya, anakuchukulia kwa upendo. Atakuwa ni mtu yule yule, hatakuwa affected na kitu chochote kinachokuja kwa ajili ya kumharibu. Atakuwa yule yule, moyo wake bado utakuwa salama. Ameulinda moyo wake kuliko vyote avilindavyo, na hicho ndio tunachotakiwa kukifanya. Namba 4, moyo mpya au moyo uliotengenezwa, Mungu anautengeneza kwa ajili ya kustahimili mambo mbalimbali duniani. Mungu anauwekea namna fulani huu moyo unakuwa unaweza kuvumilia, kustahimili mambo mbalimbali duniani. Lakini pia anamsaidia aweze kumtumikia Mungu bila kuangalia chochote. Huu moyo unakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu. Ndani yako una shauku, una shauku na nia kutaka kumtumikia Mungu. Hicho sio kitu cha kawaida. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unakuwa unasikia msukumo, yani hakulaliki usiku, unaona unasumbuka, mbona natamani nifikie watu fulani, natamani niende nikatengeneze watu fulani. Yani Mungu ukinipa watu watano tu mimi niwatengeneze hapa duniani, watu watoke na wao waanze kumtumikia Mungu. Ni shauku, huo moyo umetengenezwa. Mungu anaweka shauku isiyo ya ajabu. Unakuwa na shauku ya kumtumikia Mungu kwa namna ya ajabu sana. Unatamani tu kwamba kila saa huo unamtumikia Mungu, unaenda huku na huku. Hiyo ni shauku ambayo Mungu ameweka ndani yako kwa sababu moyo wako umetengenezwa. Amen. Zaburi 112:7.
Zaburi 112:7. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Moyo wake uimara ukimtumaini Bwana. Huyu ni yule mtu ambaye moyo wake umetengenezwa, haogopi habari mbaya, na moyo wake ni imara, anamtumaini Bwana. Wana wa Mungu, kila mmoja anatakiwa awe hivi. Moyo wako uwe imara ukimtumaini Bwana, uogopi chochote. Amen. Lakini moyo mpya, namba 5, moyo mpya una ulinzi. Ni moyo ambao hauruhusu mambo, mawazo machafu. Hautaruhusu kabisa kitu kichafu kiingie ndani yako, kwa sababu moyo umezungukwa na ukuta. Kama nilivyokuambia kule mwanzo, ukiona wazo limepita kwa bahati mbaya, dili hilo wazo litoke ndani ya nafsi yako, yani lifanyie kazi. Lifanyie kazi, litoke ndani ya nafsi yako. Na pia tabia zote zile, sio wizi, uzinzi ambazo tulizisoma jana, wizi, uzinzi, uasherati, kuabudu miungu mingine na vitu vingine vingi vinakuwa havipati nafasi ya kuingia kwa sababu kuna ulinzi. Ya mwisho namba 6, Ndani ya moyo mpya kunakuwa na amani, furaha, upendo, imani, haki, tumaini, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu au kumcha Bwana, na matokeo yake yatakuwa ni uzima ndani ya mtu. Ndani ya mtu mwenye moyo mpya uliotengenezwa kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha, kutakuwa na upendo, kutakuwa na imani, kutakuwa na haki, tumaini, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kumcha Bwana, na matokeo yake yatakuwa ni uzima ndani ya mtu huyu. Kumbuka, moyo ambao haujatengenezwa wenyewe unabeba mawazo mabaya, unabeba hofu, unabeba chuki, unabeba zile dhambi tumezitaja, wizi na zile zingine kabisa. Anamalizia kwa kusema, Baba anamalizia kwa kusema kila mtu anapaswa kuhakikisha moyo wake anaulinda awezavyo, ili aweze kuona hizo chemchemi za uzima kwenye maisha yake. Vyote hivi vinafanyika kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lazima watu wajifunze kuwa karibu na Roho Mtakatifu ili wasaidie namna gani ya kulinda mioyo yao. Tumefundisha hapa namna ya kulinda moyo wako, lakini Mungu anasema mshirikishe Roho Mtakatifu, atakupa mbinu zaidi za wewe kuweza kulinda moyo wako. Amen. Haleluya. Nakupa mistari ya ziada, utaenda kuisoma nyumbani, andika. Mistari ya ziada itakusaidia kwenye hili somo. Hesabu 32:11. Hesabu 32:11. Kwa haraka haraka inasema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote. Hawa watu hawakumwandama Mungu kwa moyo wote, hawajampa Mungu moyo wote, mpaka Mungu anasema hawataiona ile nchi ya ahadi kwa sababu hawakumpa Mungu moyo wote. Andika Kumbukumbu la Torati 5:28 na 29. Kumbukumbu la Torati 5:28 29. Kwa haraka haraka inasema, naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mliyomwambia. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hao waliokuambia. Wamesema vema yote waliosema. Hapo ni Musa sasa. Musa alikuwa anaongea na wana wa Israel pale ambapo walikuwa wakiongea, wakati Musa anaenda kuongea na Mungu kwenye mlima wa Sinai. Wana wa Israeli wakamwambia nenda wewe, kwa sababu wanaogopa walivyoona ule moto na nini, wakamwambia nenda, alafu uje utuambie amesemaje. Wakasema sisi tutakuwa tayari kusikia kila atakachosema. Sasa hapa ndio huyu Musa anasema, naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu mliomwambia kwamba kila utakachosema tutafuata. Bwana akaniambia, nimesikia sauti ya maneno ya watu hao waliokuambia, wamesema vema yote waliosema. Mstari wa 29 ambao unaupenda sana, anasema laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele wao. Anasema hawa watu akili zao zilikuwa zinafanya kazi kila siku kama hivi, tungekuwa tunafika mbali. Lakini sio watu wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Hawa wanasema Mungu tutakusikiliza. Walikuwa wanaenda mara wanakumbuka Misri walikotoka, wanarudi. Ndio maana Mungu akaamua akasema, yani wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, tungekuwa tumeshafika mbona Kanaani siku nyingi. Lakini miaka 40 yote tunapoteza hapa kwa sababu wanaenda mbele na kurudi nyuma, kama watu wengine jinsi walivyo. Wako wamestack sehemu moja, wanazunguka. Mungu anataka wafike kwenye kusudi lao pale, wao wana kazi ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Akirudi Mungu, nimeamua Mungu, nimeamua kukutumikia. Mungu anakuambia light. Ungekuwa na moyo kama huu siku zote, ungekuwa umeshafika kwenye kusudi lako. Lakini unaenda mbele unarudi nyuma. Mi habari za utumishi sitaki. Unaenda mbele unarudi nyuma. Au labda mimi sijaitwa. Unaenda mbele unarudi nyuma. Mungu anasema mtu kama wewe hamwezi kufika mbali kwa haraka. Aliwaambia laiti wangekuwa na moyo kama huu, moyo kama huu siku zote, nini kingekuja? Wapate kufanikiwa wao na watoto wao milele. Lakini mioyo yao imekuwa migumu, mioyo yao haijatengenezeka.
Ndio maana wanaenda mbele na kurudi nyuma. Zaburi 139 23 24. Hii nataka wote kabisa tusome. Na hii huu mstari andika vizuri, kila siku hakikisha unaomba kupitia Zaburi 139 23 24. Kila siku hakikisha unaomba kupitia hii mistari. Amen. Haya, kila mmoja twende mbele zake. 139 23 24. Kama tumefika twende. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Twende 1 2 3.
Ee Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya.
Hebu rudia afu kuyatafakari kabisa hayo maneno.
Ee Mungu, uchunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
So make this your prayer, everyday prayer. Mwambie Mungu, chunguza moyo wangu. Hebu pita kwenye moyo wangu uchunguze, nijaribu, uone kama kuna mawazo yoyote yale, hata kama sio saizi, labda kuna mawazo yoyote yale ambayo huko ndani kuna mbegu. Unajua kuna wengine saizi wako sawa tu, lakini kuna mbegu ya majivuno iko ndani ya mioyo, haijaota bado. Inasubiri nini? Inasubiri upate hela nyingi, inasubiri Mungu akikuinua, majivuno yanaanza kuinuka. Kwa hiyo wewe anza kuwahi saizi, kila siku mwambie Mungu, chunguza moyo wangu, uone kama ipo njia inayoleta majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Hapo ni sasa unamwambia Mungu, shughulika na moyo wangu kila siku. Mungu, shughulika na moyo wangu. Yaani hata kama kuna kitu kinakuja kule mbele sijakiona, hebu shughulika nacho. Kuna roho fulani inakuja kule ambayo inakuja kuangamiza moyo wangu, shughulika nacho. Kwa hiyo make this your everyday prayer. Fanya hii sala yako kila siku. Amen. Amina. Andika Wagalatia 5:17 mpaka 25, utaenda kuisoma nyumbani. Amen. Wagalatia 5:17 mpaka 25, nyumbani utaenda kuisoma. Yule mwimbaji mmoja aliimba, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie.
Wow. Mmesha kutafakari huo mwimbo? Hey. Alifanyaje?
Aliingia rohoni mwangu,
Kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie lie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila nani? Bila Yesu mimi ni mtu bure. Oh. Haya, vinakuja vyombo. Amen. Mmesikia? Anasema aliingia rohoni mwangu. Nani? Roho Mtakatifu aliingia ndani ya nani? Eva pale. Alivyoingia akampa kufanya nini? Kutulia. Alikuwa na utulivu, moyo wake ukawa na utulivu, haukuwa unababaika tena. Kule mwanzo anasema moyo wangu usilie, moyo wangu usibabaike, usihuzunike, kwa sababu tayari unaye Roho wa Bwana ambaye ni mkubwa sana, atatatua shida zako zote. Haleluya, amen. Pigie Yesu makofi.
Haleluya. Kuna wengine bado iwe boyfriend bado moyo umegoma kutulia. Ndoa na kwenye ndoa marafiki zangu, lakini naamini mioyo imetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi tu labda nitoe shuhuda kulingana na somo la leo. Haleluya.
Kabla sijaokoka na nilikuwa na mahangaiko ya moyo, na nafikiri toka utoto wangu nikiwa mdogo moyo wangu ulikuwaga hujawahi kutulia kulingana na situation za nyumbani, mazingira niliyokuwa nimekaa. Kila siku kulikuwa hamna amani, ni mafarakano, kelele. Palikuwa na hali ambayo sio ya kuleta amani. Mnaweza mkala vizuri, mnaweza mkavaa vizuri, kasoma shule nzuri, lakini kunapokuwa na mafarakano na mambo hayaendi vizuri, niwaambieni tu ukweli, hata watoto wanaathirika. Haleluya. Kwa mimi huwa mpaka nilipokuja kuokoka ndo hali yangu ilibadilika, kwa sababu nilikuwa ninavikumbuka vitu vya utoto vimestiki kwenye kichwa changu. Mambo nasema hivi kwa ajili ya kukusaidia, ni shuhuda. Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea yalikuwa ni mambo yanayoumiza, kwa sababu it's either mmoja wa wazazi angeweza hata kupoteza maisha kwa sababu ya mafarakano, mipigano. Ukuta mtu mpaka anaokota jiwe anampiga mwenzake pa. Kwa hiyo mnaona something, kuna kwenye moyo kunapandikizwa kitu, hali ambayo inakuwa sio nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi mpaka nakuwa nasema Mungu si unipe mimi, nitafutie sehemu ambayo naweza nikaishi tu kwa amani peke yangu, yani niishi tu duniani peke yangu, yani mimi mbona nimeshachoka kuishi mazingira ya hivi. Hawa ni wazazi lakini mbona nimechoka maisha ya hivi. At least niko mdogo, kwa sababu ilikuwa inafika point mpaka unaenda kulala kwa jirani. Maisha yanakuwa ni kelele kelele. Yaani akirudi tu usiku nawaza hapa leo sijui nakuaje. Haleluya. Kwa moyo wangu mpaka siku nimekuja kuokoka niko mtu mzima, ndio nimekuja kupata amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho tumekuwa tukifundishwa, hayupo mwanadamu, hamna mtu anayeweza kukusaidia moyo wako kutulia zaidi ya Yesu. Hayupo. Iwe ni mme, iwe ni mke, iwe ni rafiki yako anayekupenda, hawezi. Kwa sababu nakumbuka hata shule nimekuwa na watu, sikuwahi kuelezea situation yangu, lakini wamekuwa wakiniona mpaka nilifika point navuta bangi, navuta sigara, ni kwa sababu ya ukosefu wa amani ndani ya moyo. Naitafuta amani siipati. Kwa hiyo najikuta sometimes nakaa idle. I don't want anybody. Sikutaka mtu anizunguke, sitaki nini. Nataka nikae pembeni peke yangu. Kwa hata usiku wa manane naweza nikatoka kwenye hostel, naenda sehemu ya giza, nakaa peke yangu mwenyewe tu. Tafuta sigara, natafuta bangi, navuta. Baadaye ndo naona kama akili imetulia kwa sababu ya ile bangi na sigara. Unaona kama akili imetulia, kumbe akili inakuwa imefanyaje? Kuna ile chemical inakuwa imeingia kwenye akili. Ni nini zinaitwa zile, watu wa kemia wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakuwa imeingia kwenye akili, alafu unahisi kama umepata amani, kumbe inaingia kukudestroy. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yalienda hivyo mpaka siku nilipokuja kuokoka. Siku nimeokoka, nilisikia amani kuliko kawaida. Moyo wangu uligeuzwa, kwa sababu niliingia hadi kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ya kutafuta tu amani. Way back I never, nilikuwa na hate wanaume. Sikuwaga na, yani nilikuwa nasema mimi nitakuwa sister. I refused and I hate men way back. Nilikuwa siwapendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafikiri ni kwa sababu ya situation iliyokuwa inatokea nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuja kusoma shule ya seminari, nikawa nawauliza masista, criteria za kuwa sister ni nini? Kuna procedure gani? Unatakiwa uwe bikra na nini na nini? Nini nijue yani ili nije nisome niingie kwenye usista. Kitu ambacho Mungu anatuwazia yaliyo mema. Nimeenda kuanza kufanya utawa, nikavuruga altari siku moja kanisani. Kumbe hawaruhusiwi watu wanaoitwa kusumbua sumbua kwenye altari. Mimi nikaenda nataka kusafisha altari, mnajua kwenye ibada Za masista au mapadri. Haleluya. Na RC. Natoa sasa pale kwenye altari niweke vizuri. Sikumsikia vizuri sita, kama nilimsikia ananiambia, "Hem, nenda katengeneze altari." Kumbe mimi sikusikia vizuri. Saa nyingine ni Mungu tu anataka kunileta hapa, maana ningeenda huko sijui ingekuwaje. Haleluya. Kwa hiyo nimevuruga sister, alinipiga kibao nikasema mimi kuanzia leo sitaki usista. Kama masista wenyewe na wenyewe mioyo yao iko hivi, acha wewe. Nikamwambia dadangu alikuwa anataka kuwa sister, nikamwambia wewe endelea, mimi sitaki. Mimi habari za usista sitaki kabisa. Taishi tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekuja kuanza na kuendelea kukua na kuja na kukutana na kijana chuo, nikiwa navuta bangi, sigara na kunywa pombe, mambo mengi. Watu walikuwa wananiogopa sana. Sema binti siku na siku moja anaweza akaja kutua. Akija amelewa siku nyingine anashika mara kisu, mara nini, lakini I never, yani sikuwahi kuwa na moyo wa kusema na wachoma sijui nini. Naweza nikaa nashika kisu kweli, lakini sikuwahi kuwaza kama nawachoma. Kwa hiyo wenyewe walikuwa na hofu. Wanawaza huyu anataka kutuchoma, ameshakuvuta, ameshakunywa. Kwa hiyo mkuu wa chuo akawa anataka kunifukuza shule. Akaita uongozi wa chuo, yani marais, mawaziri, nani wale wanafunzi. Wakaambiwa tunataka tumfukuze huyu chuo kwa sababu ya maadili na nini na nini. Hebu shughulikia nini? Sasa Imani ambaye sasa nilikuwa natembea naye, na nishawahi kuwapa habari, tulikuwa tunasoma naye chuo, ndo alikuja akaniambia unataka kufukuzwa chuo, lakini mimi nimewaambia wanipe muda, nataka nizungumze na wewe, hem niambie una shida gani? Ndio tukaanza kuzungumza naye just hivyo kwa kawaida. Nikamwambia nimekuwa natafuta psychologist, lakini kidogo unaweza ukawa umesomea nini? Nikamwambia nimesoma psychology kidogo kwenye mambo ya shuleni, sijui alikuwa anafundisha. Kwa hiyo alipopita shule wamesoma sijui psychology kidogo, walimu wanasomaga. Basi akawa amejaribu kuniweka, akawa anajaribu kunirudisha rudisha. Nikamwambia haleluya, nikamwambia mimi nahisi Mungu atakuwa amekuleta wewe kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia Mungu atakuwa naenda huku kote kwa sababu kuna mtu nahisi anaweza akapona mahali hapa. Wale singles wale. Haleluya. Nikamwambia inawezekana Mungu amekuleta kwenye maisha yangu. Mbona unaongea mambo ya msingi alafu mimi kwanza zamani akili yangu haikai. Ila wewe mbona kama moyo wangu unaanza kidogo kurudisha rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaanza kuniambia, nikiwa naongea naye kiutuzima, ananishangaa, anasema sijategemea kama una vitu kwenye akili yako vya hivi. Nikikuona unavuta bangi, unavuta sigara, nakuona mtu wa ajabu ajabu. Lakini kumbe watu wanaweza kawa na kuona mtu asikuchukulie kwa umakini, kwamba hawakujui. Lakini nimekaa na wewe, mbona una vitu? Mbona unaongea vitu vya maana, una make sense? Kwa hiyo tukawa tumekuwa close. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile closeness ya pale na hapa na hapa, taking care of a man, mimi nilikuwa siwapendi, lakini I just from nowhere nikaanza kumtake care, njoo ule, njoo fanye hivi. Hapo tukaingia kwenye mambo mengine hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadri tulivyokuwa tunazidi kuendelea, moyo wangu haukurudi. Yaani moyo wangu bado haukukaa sawa. Nikasema ni kitu gani? Mimi nilikuwa nafikiri huyu ndo tayari hapa Mungu ameniletea. Bado tena moyo mbona maumivu yako pale pale. Lakini alikuwa ananijua, akawa ananiambia ulishasema nisiwe na nisifanye chochote. Kwa hiyo hutaki kuumizwa moyo wako, najua moyo wako hutaki kuguswe, hutaki ufanywe chochote. Kwa hiyo acha basi kunywa pombe, acha kuvuta sigara, acha kufanya hivi. Na nilijaribu kuacha kwa sababu yake kwa muda fulani. Baadaye tena nikarudi. Ukishaingia kwenye mahusiano alafu mkakaa sasa, usikie kwa story nyingine, mtu anaweza akakwambia wewe umemwona amepita sijui leo na nani. Narudi tena kwenye pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku nimeokoka, nimekuja kwenye gathering kama hivi. Siku hiyo nilivyookoka, nimeongoza ile sala ya toba tu. Nilipotoka pale way back, Watumishi wa Mungu wengi wanaita watu wa kuokoka, na mimi naenda. Saa nyingine hata na akili haijakaa sawa, bado nimeamka na hangover, naenda kuokoka. Na mimi naokoka. Sana sijui, sijielewelewi, naokoka tu nanyosha mikono. Kumbe nilikuwa sijamaanisha. Haleluya. Siku hiyo nilimaanisha. Somo lililofundishwa lilinigusa. Alafu nikasema nataka kubadilisha maisha yangu. Nimekuwa ni mtu ninayekuwa na mahangaiko na mawazo. Nikilala nawaza mno, moyo hautulii. Maisha yamekuwa ni magumu. Mtoto niko naye sijui anakula nini, sijui anavaa nini. Haleluya. Siku hiyo nilivyookoka nilitoka pale. Huwa nawaambia kuna watu ambao wamesha kusikia ushuhuda. Nimepanda kwenye ice na mdada fulani tulikuwa naye, tumetoka naye kwenye gathering. Ndani ya ice, daladala hizi za ice hizi. Dereva anaendesha, tumekaa kwenye viti, lakini mimi sijioni kwenye kiti, mimi najiona mawinguni. Alafu niko ndani yangu na amani kuliko kawaida. Haleluya. Moyo umegeuzwa kabisa. Hali sio tena ile hali niliyokuwa naisikia mpaka nikaanza kushtuka. Najiuliza ni kitu gani kimewekwa humu ndani? Kuna nini kimebadilishwa humu ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hali ilinifanya niende kumtafuta Mungu. Kuanzia pale nilipofika nyumbani nikamwambia yule kaka, tulikuwa tunaishi naye. We had a child, kwa hiyo tulikuwa tunaishi sogea tuishi, hajafunga ndoa. Haleluya. Nikamwambia yule kaka, nikamwambia ndugu yangu, ile amani niliyokuwaga nakwambia maisha yangu sijawahi kuisikia, leo nimeipata. Haleluya. Nikamwambia leo nimeipata, alafu sitaki kuipoteza. I don't want to lose this. Moyo wangu umekuwa na amani, hii amani sitaki kuipoteza. Nataka nimtafute huyu Mungu. Nikamwambia naomba kabisa uniache nimtafute huyu Mungu. Haleluya. Tulikuwa tumeshaambiwa kwenye gathering, acheni uzinzi, acheni sijui nini, hivi na hivi, kufanya dhambi, uzinzi ni dhambi. Nikasema hapa nikirudi kwenye uzinzi au moyo unaweza ukajeruhika tena. Nikamwambia let me give me a time. Wacha nimtafute Mungu, sitaki tena uzinzi kwanza. Nimtafute Mungu atusaidie kila kitu kikikaa sawa, ndoa tufunge ndoa alafu tusirudi kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamtafuta Mungu, moyo wangu ukiwa na amani, na Mungu ndo akapo akaniambia, huyu kaka unamchelewesha na wewe unajichelewesha. You see God. Haleluya. Akaniambia huyu kaka wewe unamchelewesha na wewe mwenyewe unajichelewesha kwenye destiny yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ananiambia pale, moyo wangu una amani, lakini nawaza jinsi ya kumwambia jamaa. Namwambiaje? Ila moyo wangu una amani kwa sababu sijui Mungu akitaka yaani ukikaribia kutaka kuokoka kuna hali fulani inakuwepo. Yaani pale wakati niko one week au siku kadhaa kabla sijaokoka, nilikatishwa kabisa hali ya mapenzi niseme. Yaani ile hisia zilikata. Mpaka nakaa natamani nirudi, siende sijui wapi, niondoke. Ndio hapo hapo nikaja nikaokoka. Na nilipookoka ndio kikatokea hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Hisia zikakatika kabisa. Mimi ndio maana wanawaambia kwa Yesu kuna kila kitu. If you are single, let your singleness be holy. Mtukuze Yesu, mtukuze Bwana, inawezekana. Hisia zilikatika kabisa. Na nilimwambia, kamwambia wacha nimtafute Mungu. Nimemtafuta Mungu, Mungu akaniambia nimekuita wewe mtumishi wangu, nitumikie. Sijakuita kwenye hili fungo la huku kwenye ndoa. Mwache huyu aendelee na maisha yake. Na wewe nataka unitumikie. Nimemuona Mungu kwa makubwa sana. Nimemuona Mungu kwa upana mno. I'm telling you, mpaka leo sielewi, sijui. Mungu yupo na anafanya vitu na anabadilisha watu kwa ukubwa mno. Na sasa hivi mpaka leo naulinda moyo wangu. I don't want to go back. Naambiaga Mungu, yani chochote kile, huu moyo unajua ulipotoka. Wewe ndio uliourejesha. Wewe ndio ulioweka sawa. For some years toka na kuwa najitambua, moyo ulikuwa umejeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kumtambua huyu Yesu, moyo umepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika utumishi ndani bado Mungu akawa anaendelea kuachilia Vitu, kwa sababu unapowekwa katika nafasi bado kuna mambo mengine yanaweza akaja. Haleluya. Yakawa yanainuka mambo mengi ndani ya utumishi. Nikawa nasema kuna nini tena? Mimi nilikuwa najua kwenye wokovu ndo kuna laana nini. Lakini kuna siku Mungu alinifundisha kwa habari ya upendo, kwamba Roho wa Mungu anapaswa kumimina pendo lake ndani yako. Kwa hiyo nilipoanza kuomba maombi ya kumiminwa pendo la Mungu, pendo la Mungu likajaa na kuweka ukuta. Haleluya. Hata kije kitu cha namna gani kinagota pa. Haleluya. Hata mtu aseme, yani hata asemeje. Zamani kwa nikisema kitu chochote kinachohusiana na mimi kwenye utumishi wangu, usiku silali. Taambia mtumishi, silali. Mtumishi yeye moyo wake sijui ulishaga tengenezwa toka utoto, sielewagi. Yeye anaga stress. Ana kabisa, yani atakuwa anakuuliza nini, yani mbona kitu kinakusumbua, kitu ambacho sicho? Kwani umefanya hujafanya? Kwa lakini nini kinakusumbua? Ah, mimi nataka Mungu asimame. Kwa nini Mungu asimame hapa? Si ametaka nimtumikie. Haleluya. Lakini baada ya lile pendo kumiminwa, mpaka mtumishi mwenyewe anashangaa, anasema something is going on. Yani sasa hivi kuna kitu kipya kimefanyika. Hata kije kitu cha namna gani, uzuri au makubwa zaidi, sijui ni nini. Mungu anaweza akasema pambaneni na adui yenu fulani, na unamfahamu kabisa huyu adui ni fulani, ni mtu kabisa mnafahamiana, lakini Mungu anawaambia ni hii vita hii iendeeni, ipiganeni nayo hii, pambaneni. Unapigana lakini una chuki. Have you ever gone on that situation? Unapigana ila chuki haipo. Ina maana ni Mungu anapigana. Humu ndani kuna amani, yani una hasira na yule, una chuki na yule mtu, lakini unapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akiingia ndani yako kuna vitu vinafanyika, vitu vikubwa sana. Haleluya. Amina. Naamini kuna mtu amepona siku ya leo. Amen. Mungu akusaidie na wewe moyo wako uweze kurudi. Najua hili somo ni kubwa na limefanya kitu.
Ingia kuomba toba sasa. Ingia kuomba toba sasa. Nene mema kwenye hiyo nafsi, kwenye nafsi yako tunaachilia damu.
Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu.
Nafsi, kwenye nafsi, damu ipite kwenye nafsi zao, kwenye nafsi, tukiachilia damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, ipite na kuwatakasa. Damu
Pasua, pasua.
piga, piga, piga hizo roho kwa jina la Yesu, tunazipiga. Iwe viota kwenye moyo wako, ondoa kila ambacho kimepandwa kwenye moyo wako.
Endelea kuwa uweponi, endelea kuwa uweponi, endelea kuwa uweponi.